Mtandao inakuanga ni mboka.
Okay, ngoja kwanza. Wakati ulisema ya kwamba unataka kumsaidia tu huyo mwenye walikula pesa ya Sharon waibike, na ukasema wakitaka waseme venye wewe ni mjinga unatoanga pesa zako TikTok. Ulikuwa unamaanisha nani kama uko na full story? Ulikuwa unarifaa kwa nani kama uko na full story?
Nilikuwa nasema ninio wenye walimsaidia, kwani wenye walimsaidia kwani ni watu wengi?
Kwa nani? Utaka kuniambia Gaturu hukujua ni Diana alisaidia Sharon for real?
Si alikuwa kwa Lady Jacqueline?
Hukujua ni Diana?
Koma. Kwani ni Jacqueline akusaidia Diana?
Nimeuliza tu kujua ni Diana.
Akusaidia Sharon?
Usiongeze mambo ya koma. Juu kama koma ni drop out, hakuna kitu gati utanijibu.
Ngoja.
Nimekuuliza hukujua ni Diana alimsaidia.
Abigail, Abigail, Abigail
Nimekuuliza tu.
Lady Jacqueline hakusaidia Sharon, wewe walimdrop.
alimsaidia hata kama alitoa shilingi moja, alimsaidia platform yake alimsaidia.
Alisema pesa ilichangwa ikakulwa na watu wawili. Hakuna kitu. Haya Gaturo, acha nikuelezee juu hukuambiwa, unasema hukujua. Sharon alipelekwa Aga Khan akatibiwa kama mtoto mimba inataka kumuua kama ujui.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Na kuna mborako nimekalia nikakumbuka kuna kitu Malisafi alisema kuhusu Kolo. Ati Kolo alikatia mama mwingine wa majua kona matako kubwa. Ati mama alikuja akakalia mboro ya Kolo karibu ivunjike. Haki Malisafi. Utadhani alikuwa hapo.
Eh? Nakwambia wacha tu. Mali safi nakwambia leo nimeona wakianalyze na wakiongea na Mwiti vile ambavyo walivyokuwa wanampoka na Benta na huyo Captain Samira we, lakini
Unajua Samira alikuwa kwa comment section na Anabenta.
walikuwa hapo, lakini si wameambiwa facts, si wako na upuzi, kwani ni urongo? Si wako na upuzi.
Alikuwa anaambia Malisafi ati wa advice nani, alafu anamchekelea haki.
Umeona akijizoom mwenyewe, umeona akijiangalia huko akijiongelea mwenyewe. Umeona hiyo clip yake hiyo kwa blog. Anajiangalia akijiongelea mwenyewe akinamhurumia. She's completely ruined.
Udem ameisha. It's finished.
Mumcheck yake guys. Make sure you check. Make sure you check her guys. Guy. Manake wa si kwa design hiyo. Ayola, unaona design ya kuwa unajiangalia alafu unajiadmire mwenyewe alafu kisha unaji like, lakini anyway kukosa content pia ni content. Kukosa content pia ni content. Hiyo yake yenye alikuwa anaona ata trend nayo ndio hivyo saizi anatroliwa nao kila mahali, left right center. Amejidisrespect mwenyewe.
EP sijui F24 amekuja tena na hiyo swali. Kwani mnataka Diana walalia ama? Mbona mnashinda mkimuuliza swali haki? Ah, bye bye.
Wala hebu rudia hiyo kukosa content ni content.
Mama unalala saa ngapi?
Hiyo neno umesema vizuri sana. Hebu kwanza nikupigie makofi. He,
Kukosa content pia ni content. Kwa sababu you can't zoom, huwezi kuwa unajiangalia, unajiadmire, unajiongelea mwenyewe kwa live yako mpaka watu wanakuuliza kwenye comment section, are you okay? Uko sawa lakini eh?
Imagine ni content.
Ndio hivyo. Amekaa amejikaa.
Nimemwangalia anaanaliziwa mpaka Facebook, mpaka YouTube, yani people are just on a case. Na unajua hiyo kuongelelewa na watu wengi si poa. Yeye anaweza fikiri ni content but ai, hapana. Huyu dem ametusiwa sana.
Hata saizi
Sijui kama anasomanga hizo vitu.
hata yeye mwenyewe saizi anajua hiyo content yake yenye ameleta ni mbaya, haiwork. She knows that.
No, they went overboard. They went overboard.
Hata yeye mwenyewe anajua hiyo content, hiyo content yake yenye ameileta, like seriously, still amejua kwamba amejikosea heshima. By the way, mpaka Facebook anaanaliziwa Ayola.
So wanaanikangwa huko. Guy, ukiangalia comment section. Yeah. Wamemtusi.
Na huko YouTube unajua hiyo video hata inaenda kitu moja.
YouTube pia ametukanwa na huyo Obina. Wanatukanwa wote wawili.
Obina alikuja ku clear air akasema yeye ana kaswende ako na UTI. Yaani watu people were talking about the interview, yeye anaongea kuhusu Hizo kaswende sijui UTI nini, like UTI amekuja kama kuclear jina lake. Umeelewa Ayola? Venye iko.
Si anasema nani aliget crush? Kama aliget crush, he had the authority to throw her out. Angemwambia hii interview haikuhusu, get out.
Anapenda hizo drama bwana.
Mbona hakumwambia?
Obinna anapenda hizo drama guys, let me tell you, Obinna drama kama hizo wanapenda. Yeah. Hizo drama nazo pia anapenda.
Kaambieni anabenta akule karafuu, nimesikia ananukanga mdomo.
We.
Nalo nalo na cloves.
Alisema kunuka samaki ni normal.
Hiyo normal yake ndio itammaliza sasa. Atashinda akienda OC na hizo maugonjwa. Hakuna vile utakuwa mshamba, utakuwa dwanzi, utakuwa mjinga, zote safari moja. Choose one. Ni normal.
We ni kweli.
Ni normal kunuka. Wacha siku yenye ataenda kudinywa na chali mwenye anapenda usafi, atamwekelea ngumi ya mgongo na mtupe nje saa 8 za usiku juu ya kunuka. By the way, kuna machali wa tolerating hizo nonsense. Unawekelewa kofi, unaambiwa nje.
Stori zote hiyo ni continent yao walikuja nayo. Na unajua hiyo ndio continent ambayo kwamba saizi anakuwa disrespected kila mahali. Like wa pia ukimwangalia like pia ameisha amekonda ile nini. Eti anaitwa Miss Tamu. Guy, mumembadilika.
Oh. Dada Samir, unaona huyu dada Samira, wewe unafikiri anambembeleza kwa kitanda. Huyu anakaa zile za choke me daddy, unaingizwa mpaka chini ya kitanda huko. Unanyongea huko, by the time utoke huko, hata si mapenzi, ni kama ni vita. The way that guy is violent, aki, sidhani is gentle. I think ni mrough tu.
Violence na bado violence na kuna wanawake wanamtaka. Which violence are you talking about? Na kuna wanawake wanamtaka.
Waende. Waende.
Kuna wanawake wanamtaka hapo. We, kama ni normal mbona anaenda OC? Si anatafuta OC labda si anataka kwenda kupewa dawa kidogo pengine you never know. Si unaelewa tena. Gasheri, Gasheri kwani uko kazi?
Niko job.
Hakika Gatwiri ni block, si ndio?
Eh.
Acha hizo. Ah.
Tukutana hapa si sawa, lakini ndio nisikuwatch, wacha tu nikumblock mama. Naona hiyo hatuwezani.
Acha hizo. Acha hizo.
Hapana.
Ah.
Hatuwezani mama, siwezi. Koma.
Nilikuwa na joke jamani.
Gatwiri. Hakika Gatwiri nilikuwa na joke.
Wewe ndio ulikuwa wanyako. Yaani kupatia mtu wa Germany pesa. Wewe koma.
Kwani bado mnachanga fridge?
Gatwiri akinda kumiss. Hakika Gatwiri na vile na
Nimesikia
Tutakutana hapa. Ama tukutane kwa TikTok drama.
Hakika Gatwiri. Awe Gatwiri acha hizo, ni nini na wewe? Ah. Wewe ni kama unataka violent na mimi wewe.
Tutakutana hapa. Hapana, nimesikia hapana, tuwezani mama. Mbona unaniingilia kila wakati?
Si nakupenda.
Mimi I don't love violence.
Wewe unajua vile nakupiganianga wewe. Vile sitakangi utajwe mbele yangu.
Maybe mdomo yangu ni mbaya juu nikiongea kila wakati mimi nararuliwa.
Ah ah, usinikosee heshima, usinikosee heshima.
Simu niongee naongeanga vibaya nini? Nimeongea nini mbaya sasa?
Haujaongea so una catch feelings mpaka ukanirokotanisha block. But ni sawa kama roho yako imekwambia unifanyie hivyo ni sawa.
Wacha tukae tu hivyo mama, mimi sina shida na wewe, lakini tukutana hapa tunasalimiana.
Tukaa hivyo. Lakini
Lakini usikuwatch na usiniwatch.
wakikurarua uniite. Siwezi acha wakurarue.
Kwani Ayola siwache kama ni
Sitakuita, nitajitetea na nikishindwa nitatoka TikTok kwa siku mbili the way I usually do.
Hakuna ku
we
Anyway, haina noma. Ehe. Jana nasikia Cindy ameachanisha nani tena kwa mataa? King Master.
nani?
Ati aliachwa kwa barabara ama sijui King Master ndiye alienda na key. There's something to do with the car.
Wale nao kwani bado hujazoea kushughulikia.
Sijui King hawa nao wamezidi kila saa kufukuzwa kufukuzwa fukuzwa. Ah, oh God.
Kwani Kimasa mahali amefika ameshindwa kutafuta ka single room. Akifukuzwa yeye anaenda mahali.
Mami,
Kwani kila siku ni back and forth.
Ile yao ilikuwa story na ikurudi.
Ndio akomboka.
Hata ukiangalia Ukiangalia ukifuatilia vizuri from mwanzo mpaka mwisho utajua kama ilikuwa story.
Bidumbari ya kulini wala za lante.
Kwanza walianza kuchanga pesa waende kwa kina King Master. Alafu katikati ya safari ni kama wakakosa pesa za kununua njugu na juice. Walipokosa pesa za kununua njugu na juice, wakasema kuwa eti kulikuwa Cindy alimwambia King Master tufanye content ile ya Pastor Ng'ang'a ile mbona unalala, toa kofia. King Master alipokataa akasema drive. At the same time wanasema walikuwa na dereva. Sasa hii inasema kama alikuwa Cindy ndo alikuwa dereva. Hapo tayari kuna mchezo umechezwa.
Nyinyi ngoja kidogo Mr.
Haya, baada ndio.
Ghost, kidogo kidogo Mr. Ghost. Eti mnasema eti gari ya nyinyi mnajua hiyo loan yenye wamechukua ni gari ya tatu gani na lazima mlipe loan.
Swale, Swale. Get a loan, you have to provide something. There is no way you can just go to bank and get a loan. Hiyo gari amenunua na pesa yake. Komeni.
Pesa yake gani wewe Gasheri?
Hiyo gari amenunua na pesa yake hapa TikTok.
Wacha nikwambie kitu.
Hakuna loan amepata.
Let me tell you something, Gasheri.
Yes.
Mimi saizi nikiwa na pesa nusu ya kwenda kuchukua ile Harrier, maybe niwe na kama 800,000, umenielewa? Mimi naweza pewa gari as long as gari iko na tracker, umenielewa? Na kila mwezi nichague miezi ambayo nitalipa nimalize ile gari. Si lazima ni provide any document as long as mimi nimekwenda pale na pesa yangu na gari iko na tracker. Of course you will not run with that car. Hakuna mahali utakimbia na ile gari, Gasheri, umenielewa? Ile ni pesa walitoa. Kwani Gasheri wewe hujanunua gari Kenya like hiyo kama like design ya loan? Seriously. Unapewa, mnaandikishana, there's some stuff kama hivyo.
Wale, mimi nimenunua lorries Kenya, ya? Na ni lori sijaipata na kuona na macho. Hebu sema hata last 2 months nilinunua lori. Na hiyo lori haiexist.
Ndio nakwambia. I exist kivipi? Si laki si unajua mahali ulitoa pesa.
Lakini nani Swale,
Si mwenye alikuwa ananunua alinidanganya.
Yaani
Swale, unaona hizi magari
Ngoja
wewe yaani
zenye
nikwambie kitu.
kuliwa tu.
unalipa monthly,
Mimi siamini kama Cindy, mimi I don't believe kama Cindy alinunua ile gari. Kitu cha kwanza nataka Cindy anaweza kunywa uji.
No, amechukua na guys, there's something you should understand. Let me tell you something guys. Wacha niwaambie kitu
hiyo
Cindy
kimoja.
gari alilipa nusu, hiyo gari I think alilipa nusu, and
anakunywa uji pekee.
No, yeah, of course.
then every month kuna pesa yenye atakuwa anatoa, na ni mbaya magari kama hizo juu ukichelewa wanakuwa
Ndio hiyo atapewa kama 26 months. Atapewa kama 26 months. Umenielewa? Hiyo 26 month yake hiyo akipewa ndio itakuwa duration ya kulipa ile gari yake. Kama pengine ametoa 1M zimebaki almost 2M, atazilipa maybe in 26 month or 30, it depend na venye umesaini ile contract ya kulipa ile deni.
Lakini hapo chini Cindy Baby, Cindy Sese anasema alilipa cash, hata document alionyeshana.
Ah, wewe aweza nyinyi acheni wazimu.
Haezi, ako na pesa gani ya kulipa hizo zote kati?
Nyinyi mnajua Harrier ni how much guys?
Cindy hawezi lipa yote, na hii ndio sababu nawaambia kama Cindy hawezi lipa yote.
Nyinyi mnajua Harrier ni much? Wewe
Cindy hawezi lipa yote kwa sababu gani?
Hajalipa yote.
Cindy kama anaweza kunywa uji alafu ambie watu nunueni vitu vya kukunywa nao uji na ako na 4 million kwa bank, huyo ni mtu ambaye anaweza kutumia pesa yake kufanya kitu. Hata ile story ya jana ni kama walishiwa na biskuti na maji kwa njia, akabidi amfukuze King Master.
4 million apatiwa kivipi?
Maanake King Master aliposhuka tu alifanyiwa mchango. Mimi nikifika hapo kuna ng'ombe alikuwa ametuma 5
She paid cash how guys? Nyinyi mnajua, do you know the price of that car guys?
lakini ni ng'ombe, kuna ng'ombe alikuwa ametuma 5K.
Hawezi lipa cash, I'm telling you.
Shangaa ukatumia 5K. Alafu jioni wafanya tena waingia tena live, King Master amelala, sija ameangalia juu ya mwambia eti alale. Ndio nikajua kama kuna watu ni ng'ombe kwa hii dunia. Cindy hawezi tumia pesa yake kufanyia kitu. Akiwa na shida yoyote, yule hata akiwa na shida ya kunywa ingia live
Hawezi lipa cash guys. Nyinyi acheni mzani. Nyinyi mnafikiria nini? Nyinyi mnajua TikTok saizi hakuna. Unajua hizi mboka saizi zinaanza kupungua nyinyi. Nyinyi mnaona TikTok venye kumekauka. Mnaona venye kumekauka saizi TikTok. Wewe acheni mchezo.
Kuna wenye wanampea nyuma ya tent Swale,
Saizi kumekauka, saizi kubaya. Hai.
Sio kila mahali kumekauka Swalehe, sio kila mahali kumekauka.
Swale akina Cindy, kuna wenye hey, wanakula wengine chini ya maji.
Cindy ako na watu, Cindy ako na ng'ombe,
Kuna watu wanamtumianga pesa ha.
Cindy ako na ng'ombe amejaza hivi, wanamtumia pesa.
Haya ndo salama.
Yeah. Yule
Lakini hiyo pesa ni
And
ako na watu wameweka
nyingi, acheni
that's the truth.
kwa chupa.
mchezo.
Kama ana mahali ya source ya pesa hawezi nunua hiyo gari. Guys, kuna watu wanampea pesa.
Ndio.
Juu the expenses ya hiyo gari kununua mafuta peke yake sio shilingi 2.
Wana ndio.
Inakunywa mafuta kweli kweli.
Ile ni Toyota na ile ni Harrier, ile ni 10,000 cc.
Hai potassium.
Unajua gari yoyote ambayo iko under 10,000 cc huwa haini mafuta hivyo sana. Ina maintain mafuta. Umeelewa? Kwa sababu it's under 10,000.
Kama saa hii
Iko hapo 10,000
kama saa hii kuna
Hapana, hizi gari
cc.
mboka, unasikia Swale, kuna mboka wanaanza ati sasa yeye sasa wameenda ni Kisumu, walienda Kisumu jana ama sijui ni lini, but jana sasa ati King Master amechukua key akaenda hadi alikuwa kwa vichaka kwa live akijionyesha anatembea kwa vichaka, anauliza watu nyinyi huku ni wapi, ati anaonyeshwa direction.
kubwa zinakunywa mafuta sana.
Cindy ameenda kwa mjamaa fulani anajiita sijui Jaluo what huko Kisumu, huko ndio ameenda akalala huko.
Yes.
So unajua hiyo ni mboka ingine,
Exactly. Yeah.
hiyo ni mboka ingine inakuja
Wakomboka.
Si ndio pale kule nimesema ile ni kazi ilitengenezwa, walikosa biscuits na maji kwa barabara, akamshikisha King Master, King Master ombe ombe.
sasa.
Si mwenyewe wasema hawezi pata tabu kama nyinyi mko hapo mnamwangalia tu for free.
Imagine
Imeninyima mimi koti, imeninyima mimi right.
Court haitasikiza mambo ya wiki mzima. It's all about evidence. Nasikiza.
Sasa nikuulize nani Fei?
Big, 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 big.
Fei. Yes. Were you in that nini?
Swale, huko ni wapi?
Yes, nilikataa from day one.
Hiyo ni bora.
From day one waliniinvite, nikakataa from day one,
Nasikiza huku sijui kuna chai gani?
pili Santana alinipigia simu akanibembeleza tuende, nikamwambia
Wapi? Ni akina nani?
Kunyonyana.
huyu Awino akakuja mara mbili kuniconvince niende na wao.
Nyamalele kunyonyana kuma.
Awino,
Nilikataa.
mkono invite wanakataa.
Roho yangu
Ah, Swale na wewe achana na hizo vitu.
don't go.
Kwa Berry Black sijui kuna nini. Kuna mtu anakata visa yoyote.
Ah, wacha uane huko, wacha uane huko. So watakuja kuchangiwa either leo King Master naye atafungua live yake huko aseme oh, nimefukuzwa kwa barabara, nimeachanishwa kwa barabara. Cindy naye aambie Jaluo Original huko akiwa kwa nyumba ya Jaluo Original amekwama. King Master ameenda na key, anataka fare, nakwambia wanaenda kupata pesa leo leo.
Hiyo mboka ishamalizwa jana, si nani King Master alichangiwa akasema achangiwe apate pea kwenda Ujaluoni, lakini usiku kama saa ngapi walikuwa wamelala pamoja.
Sasa
King Master alilala akasema eti ametembea for 2 hours, Cindy amemlalia kwa juu ya kuingia ndio apate usingizi wa kunona. Nikajua kweli kuna ng'ombe dunia hii.
sikia sasa, unaona sasa nani Mr Ghost, content imeupgradiwa mpaka watu wanasafiri kupiga content.
Yeah.
Mnatoka Nairobi kwenda kupiga content nini Kisumu.
Ndio.
Hawa watu they can do anything for the sake of money. Wacha wajinga waendelee kukuliwa.
We, mambo ni mengi. Toeni pesa zenu. Si nyinyi ndio mnatoanga pesa. Cindy asked for 1000 for petrol and she bought a big
Hapana, Swale sio hivyo. Wanjua mtu akiingia hapa akiwa mgeni huwa anjui kitu. And the more unakaanga unakaanga ndio unajua kitu. Si nimewapea story yangu saa hii. Mimi sikuwa najua anything, sincerely speaking. Hata mkiongea nilikuwa nafikiri sasa hawa wanafanya nini. So unaenda na natuma tena. Kwa hivyo sindini kuelimisha watu jameni. Kusema ukweli sikupenda kwao. Na hata wengine wameshikiwa ile kuko ya black. Mnajua? Please, msiseme hivyo haki.
Mi naweza sema kama we ni mgeni, tulia kwanza, soma rada, jua what is going on, like be patient kwanza, know what is really happening. Usikuje tu na uanze tu kila pahali huko huko ndio utatumika, unaelewa? Unatulianga kwanza, unasoma, unajua ni nani ni nani, mbona huyu mtu anaanaliziwa sana, mbona huyu mtu anatukanwa sana, what really happened, hivyo hivyo, hapo ndio utajua watu. Bado ukikuja tu blindly watakunyonya.
Kujua hiyo kuendelea kujua watu hiyo polepole, sina take time.
Afadhali you take your time than them taking advantage of you.
Yeah, lakini nani unaenda kwa mtandao, umekuja kwa TikTok, unafikia uko na Mungu amekusaidia, alafu unakuta mtu analia kwa mtandao, sijakula, sijafanya nyama, niko kwa kichaka, sijaninio. Mwingine anasema hey, mimi sitoi. Unasema sasa huyu Mungu unasema sasa Mungu kweli mnamwacha mtu kwa kitanda kwa kichaka kwa nini? Si unaona? Jua jui what's happening.
Ayola.
Akikuja kujua ni too late.
Do you know jana nilikuwa kwa live ya King Master, alichangiwa 65,000 na watu tu kwa live yake juu ati ameweka kwa msitu.
Yo, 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 yo.
Wacheni urongo.
Hebu enda ulize the Don King.
Chekesha.
Tutakoma.
Enda ulize Don, atakwambia tulikuwa kwa hiyo live jana. Akichangiwa pesa mpaka akatumiwa pesa na jirani yake 10K.
Wa.
Swale.
Eh?
Ilikuwa urongo juu sasa King
Swale.
Yo,
Master alikuwa ameachwa na anasema ako na kifungu ama kwa msitu.
nasikia
Gari itaendeshwaje bila kifungu?
65,000.
Ati wewe umeachwa na kifungu.
We, I knew it.
We. Na mko na pesa bado mnachanga huko.
I knew it.
Lakini unaona Diana alisema yani hapa kufikia paka Disemba hakuna mtu atakuwa anatoa pesa yake hapa TikTok. TikTok saizi imeanza kukauka. Iangalieni guys. Na si eti kwamba watu hawana pesa. Watu wako na pesa, lakini hizi siku zimewakilisha tena.
Alafu na Cindy, juzi nani alianika Cindy, huyu anaitwa nani? Huyu mama mwenye kwa rafiki yake alimwanika juzi Facebook zile ni video zake za mia mia. Watu walitumia Cindy pesa more than 80K juu ya hiyo video ya mia mia. Akasema nyinyi mnianike tu, mimi bora nikule pesa. Alitumiwa pesa.
Yeah.
Wa
Na ujue, oh my goodness.
Swale.
We.
yes, Gasheri.
Haya.
Guys, let me thank you for the platform. Wacha nishukie Tektotal, ameniita mjinga nishuke, wacha nimshukie mtu wake.
Totara amekuta.
Gatwiri, naona catch feelings siku hizi. Kwani rada uko na bola ama?
No, let me just drop for
Ngoja TikTokar
Why
her.
sijaona hiyo
Mimi ni
would you drop
message.
mjinga.
for her? Why would you drop for her?
It's okay.
Sijaona Gasheri.
Ai.
TikTokar, mbona unamtukana like seriously? Please respect, heshimuni watu.
Hata sijaiona.
Iko hapo juu, imagine.
Amemwambia sijui Gatwiri jana alikuwa kwa live yake akiaddress Diana. Sasa ndiye akamwambia drop.
Don't drop. Ah, TikTokar
Mimi.
Gatwiri, comment section wote wanakuanga walevi ka ukijua
tulia bwana. TikTokar relax.
No, watu waheshimiane tu please.
hivyo.
Acheni kuambia
Hata kwa Auka walisema
Usidrop,
mtu aheshimu.
mimi naishi Mathare.
usidrop.
Hata kwa Auka walienda huko wakasema mimi naishi Mathare, wananijua. Kuna mtu alienda pale kwa Auka akasema mimi naishi Mathare, hata ni mimi ni nyumba yake Mathare in Kenya Mathare.
Tektotar, you are a bully because I've realized ni shy kublock. Acha nikufinye huko.
Ngoja.
Gasheri, na ulikuwa na address D kweli?
Ati
Ulikuwa na address D jana?
mimi sijui zikuja sema hapa juu nilikuwa na dress wapi? Ebu si mtu amshukie aseme kweli.
Amesema tu kwa clip.
Ah,
Kwa clip.
Guy.
nishamblock, acha aende.
Hii ni sudo, haiwezi onge.
Ashablokiwa.
Wapi kwa amesema kwa Clifford. Clifford nani? Mimi I don't know. Clifford mnamjua? Sijui mimi. Sijui.
Gatwiri mwenyewe amekuwa yuko TikTok.
Yes, it Clifford.
Hata yeye sasa ati true. Okay, kuja Iman.
Hapana, jana nilikuwa TikTok. Sijakuwa TikTok kwa muda mrefu, lakini jana nilikuwa TikTok.
Iman kuja.
Jana nilikuwa kwa Clifford. Niliendeleza ndani nikasema aje?
Walisema tu
Unaona watu wanasema hapa comment section, watu wanasema comment section jana walikusikia ukiaddress Diana.
Aki mwenye haya, kama hutaki kupanda juu, kama hutaki kupanda juu, type.
Na mimi kwanza niende nikafanya kazi, muache mkisema alafu nikoje mniambie.
Ah, Gatwirika hapa. Gatwirika hakuna kumewaka. Wacha tujue ulisema nini.
Nani Swale unblock Totar, hebu unblock.
Ayola yeye pia atakangi amani. Wamesema one block, wewe mwenye umeblock Swale aseme.
ameblokiwa na ni Ayola.
Sawa.
Ayola ndo nini?
Ni mimi, acha nimtafute. Ah, nani lakini Diana, why would a bully be your friend?
Nishamu unblock.
Udem na I think nilimblockingi kitambo. She's anyway, acha akuje. Gatwiri hakuna kuenda.
Ayola, Ayola.
Hebu typini hapa chini semeni alisema nini. Yes mama.
What we want to know, was she addressing Diana ukweli ama ni uongo? Nataka tuambie.
Kuna watu watatu wanne wamesema hapo ati ni ukweli. What? Hey. Yo.
Na Gasheri ulikuwa na address Diana kwa nini?
Alisema nini comment section? Najua comment section imetaumbea mno. Alisema nini huko kwa Clifford?
Iman, sema comment section alisema nini?
Yeah, type tu,
Aha.
Juzi kuna mabloggers.
si lazima upande. Type tu. Na unajua huyu St. Clifford aendani pia na Diana. So, hey, kuna hey, hebu mtuambie walisema. We, napendanga
Mimi hata sijui.
Hebu mseme alikuwa anaongelelea Diana nini?
violence. Twende nalo.
Kwani Diana hata jana hakukuwa live. Diana hata aliingia live ya nani ya Bitu na kanyamaza, hata Diana hakuongea anything, alikuwa tu amenyamaza.
DDM nimekutafutia mzee. Tektotar, sorry. Haya, twende nalo. Kwa D plus V8. Nao ni my enemies. Hey, alisema
Kama kuna mtu alirekodi hiyo live atuletee.
Kama kuna record mahali alete. Kuna siku hizi hatuongeangi TikTok ati mtu alisema,
hata siku hizi
Unasikia ati alisema ati Diana a respect wa mama aje sasa.
tunakujanga na record ya mabloggers.
Wako na recordings jamani. Unajua hawa comment section pia wanaweza kukubarangisha we. Hey, ukisikiza comment sometimes we unaweza jipata.
Ati Diana alikula pesa ya Sharon. Hiyo story I think iliisha.
sasa iliisha, but na unasikia iliongelelewa jana tena.
Kwani bado mnaongelea kuhusu Sharon?
Na mbona sasa wanaongelelea story yenye ilishaisha? Si story ya Sharon iliisha, Sharon akaanza biashara zake. Mbona mnaongelelea Diana tena kwa nani kwa huyu mwingine?
Sharon jamani anauza simu wake 10 bob, sijui ni 5 bob. Abigail, good morning.
Hiyo story Swale, sio story iliisha.
Tektotar.
Morning.
Tektotar, usiogope.
Tech Total request to panda.
Panda juu uongee.
Tiktokar jamani ni
Panda.
Usiogope.
pseudo, hawezi panda guys. You should understand guys.
Mkoja
TikTokar is a pseudo.
Haya Abi.
He or she can't come up guys. Amwelewe yeye anaongea hapo kwenye nini? Mwenyelewa? Yeye anaongea hapo kwenye comment. Nyie hamjui kuwa kuna pseudo. Pseudo unaona pseudo gani inapanda juu like seriously? It is a pseudo. It can't come up.
ati nani ati Sudo imeandika nini?
Ati jana walikuwa wanaongelelea Diana, Diana hana respect kwa wanawake. Ati mara Diana sijui alikula pesa ya Sharon. Ndio nataka mwenye alikuwa ameongea hiyo story atuambie mbona alikuwa anaongelelea Diana jana.
Kuna record. Kuna records guys.
Jana ndio walikuwa huko kwa walikuwa wapi? Mtu alinishare live, walikuwa kwa Clifford.
Na kama kuna recording, hebu tumieni Swale kwa inbox, Swale ashen akuja atuwekee hapa.
Sharon kama aliitwa ajieleze, then Gatwiri akachanga pesa huko yeye
Recording hiyo recording ndio tunataka.
Jana.
na alafu akasema ati hiyo pesa sasa si nani alikula pesa ya Sharon? Si ni walisema ni Diana. Sasa huyu anasema ati Jackie ati no one had talked about Diana. Kwani nani alikuwa na kesi ya Diana if kama si Diana? Si ni Diana?
Believe Abby. Abby may confirm. It's true what happened.
Si Diana ndiye alikuwa na pesa ya Sharon. Kwanza in fact Diana na mimi. So ni mimi na Diana tulikuwa tunaongelewa ama? Mimi mtu
Yeah.
Wanasema specifically mwenye alisema ni Gasheri.
alinishare live by the way.
Na Gasheri ako hapa, nataka kujua kwa nini alikuwa anaongelelea Diana.
Vile singeingia huko, mimi siendangi huko. Siendangi huko kwa
Kuna recordings guys before tu nini hizo recordings ziko.
hata niliona nana Box alijaribu kuingia akacharazwa huko, wakasema akae kutulia sijui nini. Box Plaza, Box anyway, Box alikuwa huko, sijui kama alirecord, but niliona alijoin huko.
Ni mimi. Sema.
But si abi story ya nani ya Sharon iliishanga. Mbona watu wanapenda kurudisha hii story juu ya Mbosso?
Nilishangaa, mimi nilishangaa venye aliitwa hata aeleze mkubwa hakukuwa TikTok, ndio amefika TikTok aelezewe, ajue what was going on. Pesa ilitoka aje, ikaenda aje, then wakachanga inafaa enda aje mtumba.
Oh, okay.
Wakasema yeye atainua.
Oh, nani Sharon?
Unaona?
Oh, ndio nimeshikanisha. Enyewe Gatwiri amekuwa yuko online. So sasa watu wampatie info.
Wakapiga simu na ni amushwe akuja after kupewa story Sharon amushwe akuje. Sharon akakuja akaeleza tena, akasema venye pesa hakupata.
Eh?
Kwanza huyo mtu alituma screenshot kwanza, watu walikuwa wanaandika ati hakuna pesa yote Sharon alipata, hakuna sijui nini.
Sasa huyu Sharon instead ya kwenda kupigania hiyo vita ya babake huko mwenye anaambia babake amebaka, bado anaongelea pesa, ndio mjue hana adabu.
Guy, mimi I was shocked.
Like seriously Sharon.
Aki Sharon anataka viboko.
Sharon mother amepost huko babake
Alafu
Achana na Sharon, Sharon ni mwanda
amerest.
tunaiona huyo mzee, huyo dem
wazimu. Sharon anatumia hata akili.
Udem.
anadanganya ati hakuna pesa yote alipata. Comment section zilikuwa zinaandika hivyo huko, pesa yote hakuna pesa yote huyo ati huyo msichana kwanza huyo wameshinda.
Abigail. Abigail dem kama huyo.
Yes, hata hamuna hata nini hapa. Kwanza sasa ninataka ni wablock vizuri hapa. Hamuna hata hatimia hapa ndio mmekazana hapa na ma emoji zingine hapa za kishenzi.
Dem Abi, dem kama huyo anataka umkute huko kwa Wangware.
Ilikuwa hivyo jana.
Umupige na kwambia mangoto kwa hiyo kichwa yake kubwa.
Sina haja nani,
Amezidi kila saa Diana, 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 Abigail, Diana, Abigail.
mi sina haja. Unajua kitu mimi naniboni huyo dem venye anadanganya, unaona?
Na meno zake 1.5.
Asemi venye alisaidia hospitali, venye alipiwa Aga Khan, asemi sijui nini, ana hata ati waliniruka hata yes.
Unaona Pox anasema, alisema ati walimruka. Walimruka aje?
Fox aliingia tu, alijoin tu live hivi. Wewe kwanza usiko hapo comment section. Watu usiko umekuja ona watu wao ndio hao wameanza kujoin. Sharon kwanza na venye Fox mchango ya kwanza Fox alitumanga 5000 ya Sharon before hata aende akienda nyumba. Naweza sema pesa Fox alispend kwa huyu mwanamke. Alafu saa hii ako hapo anarukia Fox.
Bobo,
For real, hata kama uko na kichwa mbaya.
Bobo unaweza pandisha nani? Foxy kidogo. Swale, tafutia Foxy nafasi.
Mi jana sikufurahia vitu nyumu sana anafanya. Alafu watu wanamuentertain hapo. Gatwiri ashaenda hapo kwanza kujionyesha anataka kusupport.
Nini yo?
Hajui nini iliendelea, but hata kama kweli ni friend
Nini?
Swale, pandisha Foxy.
of that, at least angesikilia story for another side.
Hebu pandisheni Pox hapa.
Fox request,
Box haja request.
Fox request.
Pox alituma 10K. Imagine 10K yote alafu mtu akuongeleshe vibaya hivyo.
Mara ya kwanza Box mara ya kwanza tu ile siku yenye tulichangia sana kwa nani akitumia pesa kwa namba yake.
Foxy panda.
Box alitumanga pesa mara ya kwanza tena mchango ya pili Box. Mchango tu ya kwanza. Hata hiyo pesa ungetumia nikunywe JD na wewe pia. Alafu akasema ati mimi niliuza bags, niliambiwa nikule bags. Nilituma hizo screenshot zote huko. Wajinga wako huko wana type vitu zenye hata wajui.
Sasa wanasema na huyo V8 pia si nishamtumia pesa.
Huyo na hiyo mdomo yake,
Waanike wote.
Huyo na hiyo nini mdomo yake, huo
Thank you, Gacheri.
Sasa walikuwa wananitukana na hata nilipita tu, hata sikuwa na shughuli.
mnamtumia tu wavulana wa Kamagera, wanampiga na kumkula.
Mimi mtu alinitumia screenshot umetagiwa hapo, nimetagiwa.
Any person,
Nikasema we,
any person that is supporting Sharon kidogo tu Abigail, mwenye anasaidia Sharon saa hii amsaidii Sharon juu anajisikia ama juu sijui is a good person.
mimi nafikiri hii vitu iliisha kabisa.
Unamsaidia Sharon to prove a point to Diana, na ukiona ni ma enemies, ehe, na ni ma enemies wa Diana ndio wanajitolea tu wanamsaidia.
Na kutafuta views, kutafuta views.
So vile aliendanga kwa Lady Jacqueline, mbona mkukimbianga huko mkamrokote huko na mumsaidie vile aliendanga kwa
But wacheni
Hapana,
platform ya Lady J?
niwaambie, unaona Gatwiri alikuwa ajui hiyo yote.
Viola, that's not true.
Gatwiri walimvuruta hapo juu, walikula pesa ya Gatwiri.
Tektotar, Tektotar, usiandike hivyo tena please.
That's not true. That's not true. That's not true. That's not true. Sio kila mtu anasaidia ninio Sharon anachukia Diana. That's not true.
But alielezewa.
Do you know what happened?
That's not true.
Wewe Gatwiri, unajua kenye imefanyika hizo wiki kadhaa zenye huko unapatikana? Unajua mashida zenye ameweka watu, vile chai ilikuwa kali na huyu dem.
Hapana. Ah, sijui.
Now si unaona sasa wewe ndio unajileteanga shida. Wewe unakuja tu TikTok tu, unasikia tu mambo kidogo, unaanza tu pia wewe kusaidiana and you don't know the root. Haujui kwenye hiyo shida imeanza. Huyu dem mpaka babake ametukanwa.
Na kama mngekuwa kwa hiyo kama okay, kama mnajua vizuri sana, kama mnajua vizuri sana mwenye alikuwa kwa hiyo live wakati alikuwa anaelezea mambo yake akafikia story ya Diana Rose, nilisema aji? Nilisema mambo ya Diana Rose msiongelelee hapa. That's what I said with my mouth. Na kesi ikaishia hapo. Ni kweli ama ni uongo?
Mimi sikuwa huko.
Kama nadanganya, ni kweli ama ni uongo?
So uliza wenye walikuwa.
Mwenye alikuwa pale? Yeah. Wakati ilifika kwa Diana Rose, because I respect Diana Rose, nilisema in case mambo ya Diana isiongelewa hapa, juu itaenda kukua ni chai.
Sakina kwema.
Juu everything to do in Diana on TikTok inakuanga ni chai na mimi sitaki. Na Diana kuongelewa hapo, iliisha. Kwa hivyo I know nothing, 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 nothing.
But huyu dem anatakia nini nani Diana? Si akuje tu.
Gatwiri ulidanganywa hukuambiwa the full story na pesa yako ikachukuliwa. That is all. That is all you need to know.
Gatwiri alitoa ngapi?
Mi nilipita tu, hata walini block, hata sina habari.
Walikublock kweli. Mimi niliona comment section hizo nini hizo screenshot huyo mama ametuma.
Walini block.
Ati huyu kwanza atoke hapa. Sharon alishout venye uliingia sana.
Uliblokiwa uko
Na akasema wacha wakuja wa record.
Walini block na pesa yangu alikula. Mjinga yeye.
Sikia nani? Ati wacha
Mwenye alikuwa pale aseme ukweli. Wakati ulifika mambo ya kusema alisema kwa alienda kwa Diana, nikasema mambo ishia hapo.
Popu sikia. But ngoja nani?
Juu nilijua Diana tu akitoka kwa hiyo mtandao inakuanga ni mboka.
Okay, ngoja kwanza. Wakati ulisema ya kwamba unataka kumsaidia tu huyo mwenye walikula pesa ya Sharon waibike, na ukasema wakitaka waseme venye wewe ni mjinga unatoanga pesa zako TikTok. Ulikuwa unamaanisha nani kama uko na full story? Ulikuwa unarifaa kwa nani kama uko na full story?
Nilikuwa nasema ninio wenye walimsaidia, kwani wenye walimsaidia kwani ni watu wengi?
Kwa nani? Unataka kuniambia Gatwiri hukujua ni Sharon, ni Diana alisaidia Sharon for real?
Si alikuwa kwa Lady Jacqueline?
Hukujua ni Sharon? Diana?
Koma. Kwani ni Jacqueline akusaidia Diana?
Nimeuliza tu kujua ni Diana.
Akusaidia Sharon?
Usiongeze mambo ya koma. Juu kuna koma ni drop hata kwa kitu kati utanijibu.
Goja.
Nimekuuliza hukujua ni Diana alimsaidia.
Abigail, Abigail,
Nimekuuliza tu.
Lady Jacqueline hakusaidia Sharon wewe, walimdrop.
Abigail alimsaidia hata kama alitoa shilingi moja, alimsaidia platform yake alimsaidia.
Alisema pesa ilichangwa ikakulwa na watu wawili. Hakuna kitu. Haya Gatwiri, acha nikuelezee juu hukuambiwa, unasema hukujua. Sharon alipelekwa Aga Khan akatibiwa kama mtoto mimba inataka kumuua kama ujui. Haya, Sharon alibaiwa bed.
200,000 imagine zilitolewa.
Sharon alibaiwa beds, Sharon alibaiwa ma uniform 32,000, Sharon alibaiwa ma mattress, Sharon alifanyiwa vitu mingi zenye hukuambiwa zozote. Kama unasema kweli hukuambiwa kwa Sharon.
Alilipiwa mpaka school fees, imagine Gacheri.
Umesahau school fees ya sister yake.
Akalipiwa hadi school fees ya sister yake. So kusema
Na fare ya kwenda ushago, fare ya kwenda ushago ati alilipiwa 5K.
Umesahau na biashara ya mama yake.
Na unajua Aga Khan alilipa almost ni 100,000 wala sijui 200.
Umesahau na mama yake alifunguliwa biashara.
Gacheri, Sharon ulikuwa anakufa. Ile mimba mali kwako imefika. Gacheri kama kupiga
Sasa mnakuja hapa kuni crossfire ama?
hapana, si unasema hujui chochote.
no, we are telling you hawakukwambia.
Unasema hujui
We are trying to
Hawakukwambia.
chochote.
explain what you don't know.
Is it a sort of crucifying me?
Ala,
No, hawakukwambia ukweli Gasheri, ndo maana they didn't tell you the truth kwa sababu umesema
Huyo msichana
Swale,
kwa
Mama Love.
mimi Swale, Swale, Swale.
Yeah.
Mimi nilisema sitaki kujua mambo ya hiyo ingine. Ningesikia yote mimi ningejua, lakini wakati ilifikia Diana Rose, juu kila mtu akitaja Diana kwa hii TikTok inakuanga ni mboka. Wakati ilifika hapo nilisema hapana, sitaki kusema juu sitaki kujiingiza kwa hii mambo ya Diana juu mimi I respect Diana by the way.
Mnabeba ufala guys.
Lakini Gatwiri, kama hujui kitu na ngoja unaambiwa kuliko kurukia tu kitu.
Hata wakati aliniita nilienda kwa Diana mwenyewe nikasema si uliniita mjinga, na Diana akasema oh, kama ni hivyo, nikajieleza, akasema kama ni hivyo basi sio hivyo.
Cindy hakujua, Cindy achana na hiyo story. Amesema hakujua na namrespect, it's okay. It's okay.
I respect Diana na najua kila mtu akitaja Diana kwa hii ninio kwa mtandao inakuanga ni mboka.
Yeah, it's okay. That's okay. Ni sawa Gasheri.
Definitely inakuanga ni mboka automatically.
Hata jana ilikuwa mboka na jina yake. Hata jana ilikuwa mboka, unasema ujui, it's okay, wacha tuassume huko unajua, lakini sasa nashindwa hizo shades ulikuwa unatumia nani? Juu unasema ujui kama alikuwa Diana.
Yeah, lakini si kusema wakati ilifika Diana mimi nilisema hiyo mambo ya Diana sitaki kusikia.
Hebu mwache Diana aongee, mwache Diana aongee.
Na ndio siku ilitangazwa kwa mtandao nilikuwa mmoja wao.
Amesema tupee 5 5 nani.
I should rather not hear the story.
Gasheri, acha Diana aongee.
Gatwiri spoke about that story on her live. What it broke out akisema ilimsaidia pesa yake isikulwe. Kwa hivyo alikuwa ameongelea hii story, si ndio? Count za nini pia namjua. Sekena, tu hii TikTok hatutakangi mambo mingi.
Kama madamu amesema hakujua na respect iko pale, it's okay. Wajua sometimes kuna wengine watu wako TikTok, wengine hawako.
Si ndio? Soma message hapa chini nani huyu count wa TD mimi namjua.
Unajua huyu Sharon mwenyewe ndo ana contradict mambo Abigail. Unajua Sharon saizi anajua akitumia dini mboka. So Sharon anaenda mahali popote ambapo yajua, ushanielewa. Yule Sharon ndo ki nini? Yule Sharon ndo ni mnafiki. Sharon badi tulimwambia akatafuta justice ya babake
Mwache Diana aongee kwanza.
Dana amesema mumpe 5 minutes ndio ataongea nani, bado ako busy.
after 5 minutes.
Oh, sawa.
Umenielewa?
Yeah.
Sharon instead ya kwenda kutafuta hiyo justice ya aitwaje ya babake kule penye magazeti wamepost huko YouTube, bali iliende kufanya hivyo, yeye yuko hapa roaming around huku na huku kutumia majina ya watu kuchukua pesa shilingi 2.
Imagine.
Imagine ile story, si umeona babake amepostwa mpaka huko YouTube? Si tulimwambia hapa, si hakupandishwa huko.
Kwa nini afuatilie hiyo story? Alafu ati maadui yangu pia ako hapo pia sasa wanataka sasa si mtake over. Kumbe mlikuwa mnataka Sharon na msemi.
Lakini Swale, acha nikwambie, no matter what happened, haifai mtu mwenye anasema anapenda Diana aende huko akasupport Sharon then akuje tena hapa atuambie ati ana respect Diana.
Ah, let me tell you Cindy, hii
No.
Cindy.
story hatuendi back and forth. Madamu mtu amesema alikuwa kwa hajui, hajui. Sometimes watu wengine wako busy to assume hajui, alikuwa kwa hajui, it's okay. Manake Sharon pia ni mnafiki. Unajua Sharon akifika mahali anaongea vitu ana contradict mambo. Nyinyi mnamjua Sharon pia ni drama queen. You know that Abigail.
Sharon alifanya kuamshwa.
Sharon ni drama queen.
Sasa let me tell you, Sharon alipigiwa simu akaamshwa. Wacha hizo nikwambie. Sharon hata hakuwa amejileta kujieleza, aliitwa akuje. Ndiye hii story wacha nikwambie bila kudanganya, bila kurudi nyuma. Gatwiri alikuwa amejua hii story. Alikuwa kitu Gatwiri alikuwa anajua. Alikuwa anajua. Hiyo sasa acha niseme.
Mbona alisema ati from the beginning hakutuma pesa juu alikuwa anajua itakulwa.
Ndio nakwambia Cindy, Cindy sisi
Itakulwa. Eh?
Ai.
we assume that she didn't know.
Hapo ajui tusiseme.
Umenielewa?
But tuachane tu na story mingi, ni yeye.
Yes, ametoa, si pesa yake ndo ametoa Cindy sisi. Madamu ni pesa yake, it's okay.
Ni pesa zake. Yeah.
Hiyo story ndo hivyo.
Ama nisiongee?
Umenielewa? You can talk.
Ati, thank you, Abi.
Niongee ama nisiongee?
Even she spoke about it on her live. Thank you. So tuachane tu nayo juu pesa ilikuwa yake.
Ah, ongea.
Hiyo hata ituhusu.
Abigail.
Kwanza hii story ya Sharon tuachane nayo anyway. Mimi hata sijui naongea nini juu alinicharaza nayo.
Ah,
Na regret ningeiba hiyo pesa yake kwa mahali angenipeleka.
Sharon ni drama. Sharon ndo anapenda hizi mambo. Unaona mali Sharon anapigiwa simu mali wa ndo yani ni kama huwa anasikia ngara.
Sikia vizuri ama mnanisikia?
Umenielewa? Mm. Tunakusikia.
Ninasikika poa?
Mm.
Haya, habari zenu.
Nakusikia Diana.
Mimi ile kitu nataka kuambia hivi, mnasikia? Mtu yoyote mwenye nataka kusupport Sharon amsupport, but don't do it because umesikia Diana Rose alikuwa ametajwa hapo. If you want to support Sharon or anybody else in this platform, do it because you want to, na ukiifanya don't use my name. Wacha kuifanya kujisaidia kwa sababu umesikia Diana Rose alikuwa hapo. Kama unataka kusaidia mtu, ifanye na roho yako safi bila Diana Rose kutajwa.
Thank you Diana.
Sawa?
Hebu pigia Diana makofi.
I believe that is how it's supposed to be.
Pigia Diana makofi saa hii.
Haya, Gatwiri, wacha story ya kunipigia makofi. Mimi ile kitu nataka kusema, kama ulikuwa unanirespect vile unasema unanirespect na ulisikia jina yangu ikitajwa, ungeniuliza.
You have all the time to show that respect by coming to ask me instead of assuming things. If you respect someone, if I respect you now, if I hear something about you, ulikuwa involved, ninakuja kwako as Gatwiri and I talk to you before I put my hands on it. Mimi sitakangi hizi stori za watu kunirespect kwa TikTok. Ukiniheshimu inakuanga heshima kwa matendo, sio kwa mdomo, pahali niko, hapana. Otherwise, mwenye anataka kusupport Sharon kwa hii platform anaweza kumsupport kutoka leo, kesho hadi mtondogoo. Mimi siwezi nikakataza mtu kusupport Sharon. I don't care what she does on this platform. What I don't want is for her to use my name in any way, shape or form. Kama anataka usaidizi, aombe usaidizi bila kutaja Diana Rose, bila kunitaja. Hiyo tu. Na akiendelea kunitaja nitamtafuta. And this is something I'm saying very clearly.
Diana, haki ya Mungu, huyu msichana hakukutanja, alikuwa anaelezea story.
No, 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 no. I'm making a statement here.
Na wakati ilifika mahali yako nilisema hiyo story iishie hapo,
Na sitaki, by the way, sitaki ataje hiyo story because alisema haku.
Hata mimi asini mention D.
Unaona?
Gatwiri, huyu dem lazima ataje Diana juu anajua akimtaja atapata kitu.
Unaona nini?
So usituambie story ya
Hata
lakini jana hakumtaja.
kumtaja, anatajanga Diana.
hafai, wacha nikwambie, huyu msichana akitaka usaidizi aombe usaidizi, hafai kutaja jina yangu popote, hata hafai kusema hiyo story kutuhusu juu amesha conclude tulimuibia. So yeye akifungua chapter afungue any chapter, aseme tu, "Ah guys, mi nataka usaidizi," but kuongelelea anything we did asiongelelee because hakuna kitu tulimfanyia. Hufai kuongelelea kitu yenye hukufanyiwa. So akitaka nyinyi wenye ni rafiki zake, wenye mnaenda kufungua ma platforms mkitumia majina ya, please, mimi sitawafuata. Ile siku pale nitapata amekaa chini na jina yangu inatajwa, ni yeye ndio nitamtafuta Nairobi. Mimi Diana Rose, I will look for her because Sharon amekuwa akinitafuta na ameniharibia jina for a while and I've been very quiet. So I'm not going to allow her to do that anymore. That is what I'm going to say very clearly. Nimekuwa very quiet akiendelea na hiyo ujinga yake. So moving forward nitakuwa namwangalia polepole. Palipopote atanitaja jina ama aende achangiwe na jina yangu itajwe, nitamtafuta na polisi hapo Nairobi na nitampata. I will find her. Kwa sababu niko na screenshot na text messages alikuwa ametumia watu wakisema eti nilimuibia. Nitamtafuta nimkamate, aniambie pale nilimuibia. Mi sitaki mchezo na watu hapa kwa hii TikTok. I'm no longer going to play with people on this platform. Unaona? Because maybe I did not even for one day. Sikuwa namjua Sharon, mimi nilisaidia. Na kama hatukumsaidia, let it end that way. Hakuna kitu tulimfanyia. Kwa hivyo akitaka usaidizi kwa watu wenye wanaweza kumsaidia, wamsaidie, lakini awache kutaja jina yangu. Mimi sio rika ya Sharon. I'm not her age mate, na mimi sio relative wake. Kama amezoea kutusi mamake na kupiga mamake vile anampiganga mamake, sio mimi. I'm a very different breed. Mimi sio wazazi wake, mimi sio mama Sharon mwenye anapiganga. I'm very different. Unaona? So wenye wananitaja na Sharon wanikome na wanitue kabisa. Hizo platforms zinanitaja na story ya Sharon, wanikome na wanitue. Kama mnataka kumnunulia mablanketi, mnataka kumpatia chakula, give her without mentioning my name. Nobody is stopping you from supporting Sharon. Don't drag me in your bullshit. But the next time nitapata Sharon anataja jina yangu anywhere, mimi mwenyewe personally nitafanya kazi ya kumtafuta.
Huyo Sharon saizi anafaa chukuliwa hatua venye anaenda guys.
Sahii watu wanajifanya Swale, unaona hizi platforms zilikuwa zinajifanya eti Diana anafanya mchango.
Ha?
Sahii wanafanya nini? Si wanatumia huyo huyo Sharon kufanya mchango?
Eh, so anakuja hapo hapo lini?
Si wanatumia huyo Sharon kufanya michango? Yes.
Eh,
So the people who are calling name ndio walikuwa wanafanya nini?
wacha niseme.
Wanamtumia sahii. Don't use my name.
Mimi nitampata pali yuko, akinichezea nitamtafuta pali yuko mpaka afike. Mimi sio mamake mwenye anapiganga huko nyumbani. I'm not her mother. I'm a different breed. Na by the way, akae akijua I can be very very nice and this same nice person can be something else yenye huwezi taka hata karibu na wewe. The same way I can be good. Imagine hii msichana anasema eti hakuna pesa iliingia hata kwa simu yake, na pesa tuliingiza kwa simu ya Sharon over 60K ya matumizi tu. Aga Khan pekee tulitumia over 150 kwao na matumizi ya nyumba yao peke yake over 100 plus school fees za mtoto. Kama mnataka kumsaidia msaidieni, lakini don't mention me. Pali popote nitapata Sharon akinitaja ama platform inanitaja na Sharon ako hapo, ni Sharon nitahanda na nitampata.
Basi
Taki ujinga.
mahali imefikia, unaona huu Sharon saizi mahali popote itakuwa Sharon anatumia jina nini, anatumia majina ya watu kupiga mboka, itabidi yeye ndo akue accountable for what. Manake unajua Sharon pia hizi masifa anazitaka. Instead ya Sharon saizi aende akaulizwa wale magazeti about ile documentary ambayo iko kule YouTube. Tulimwambia hapa, we even called her here, tukamwambia pale magazeti ambapo ulikwenda kupeleka maneno yote, imagine hapo wao ndo wamemposti babako. Umenyelewa? Mahali ambapo Sharon itabidi yeye ndo akuwe accountable for what, manake ni kama like she's really enjoying that. Umenyelewa? She's really enjoying that Sharon. Mahali ambapo anajua watu wanapigwa vita sijui kina Abigail kina huyo yuko hapo. Tulimwambia akachukue justice instead ya kwenda kuuliza magazeti about ile hawezi. Yeye ni hapa back and forth, back and forth, back and forth. Sharon kidogo afe Gasheri. Kidogo afe, if you don't know. Sasa acha nikwambie kama alikuwa kwa ujui ama alikuwa kuona kidogo Sharon afe. Sharon alitolewa pesa almost 100 and something, almost 150, imagine. Mashopping yenye alifanyiwa, kitanda zenye alinuliwa, school fees ya tamu nzima sister yake yenye alilipiwa, saizi yuko skuli anasoma bila kufukuzwa. Sijui nini, wakapelekwa mpaka mahoteli, wakalipwa mataxi back and forth, huku na huku, huku na huku, huku na huku. Mwisho wa kwisha sasa alikuja akaleta chai kwa magazeti, oni bla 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 bla. Ndio hiyo. Huko kwa magazeti kikamramba. Kimemramba huko kwa magazeti mpaka wamekwenda kuposti babake. Babake sijui wanasema alikuwa amebaka mtoto, sijui. Tukampigia simu hapa tukamwambia Abigail call her. Alikuwa anajifanya hajui na alikuwa anajua kila kitu. Tukamwambia nenda kapande pale kwa magazeti uulize kwa nini. Umenyelewa? Lakini sasa Sharon ni kama ile story ya babake, ni kama she doesn't care about her parents. I think she doesn't care. Ni venye mtu ambaye amezoea kumpiga mamake Gasheri, mtu ambaye mnamsaidia, mtu ambaye amezoea kumpiga mamake, amezoea kumkosea babake heshima Gasheri. Imagine atawaheshimu. Hata Gasheri huyo Sharon yenye nakwambia, huyo ambaye umemtumia pesa, I swear kuna siku utakuja hivi tu atakuja kukutukana Gasheri, ndio utakuja kujua that Sharon huyo mmoja, manake hana adabu. Nakwambia as a friend. Gasheri, you are my friend, I'm telling you this. Yule ni mtu ambaye kwamba hana shukurani, hana adabu. She doesn't care about anything. She doesn't, yani, she doesn't value anything. Gasheri, in case you don't know. Umenyelewa? Atakuja kupata mahali atakudisrespect. I'm telling you this. She will disrespect you. And that's how she is. Saizi venye amesema di mahali atakapokwenda kuchukua jina lake Mboka, itabidi endo akue handle nini account nini ashikwe. Jamani, kizungu si mdomo changu. Akue account jamani munisaidie. Akue accountable ama nini hiyo hiyo, bora mmeelewa.
Aku accounted for. She'll be accounted for it.
Akue accounted for hiyo Yeah, Nairobi si mbali, kutafuta yule atatafuta hata kama hivyo tu. Yeah, maanake sasa ikiwa unafika mahali wewe badala ya kuangalia mambo mengine, saizi wewe uogopi babako ako huko amepostiwa documentary, you don't even yani hata uogopi, like seriously, babako amepostiwa huko mahali ulikwenda kupeleka huko huko. Instead ya kushughulikia ile story kwenda huku back and forth, wewe unakwenda huku mara sijui unapigiwa simu, yani mambo ya kipuzipuzi, yani like Sharon kweli hatumii. She doesn't use. Anyway, ndo kama hivyo. Hakuna mtu ambaye amekatazwa kumsaidia Sharon. Gasheri, ukitaka kumsaidia, I know unapenda kusaidia watu, we msaidie, lakini asitumie jina la mtu mwingine kupitia, umenyelewa?
Umenielewa Gasheri? Ukitaka kumsaidia, najua unapenda kusaidia. No one will, hakuna mtu atakuzuia mtumie pesa, send. Hakuna mtu amekataa Gasheri. It is nini? You can do that. Unaweza msaidia, unaweza fanya anything. It's okay. It is your money na hakuna mtu ambaye atakuuliza kuhusu. Lakini sasa mahali akuenda kutaja jina la mtu.
Mambo kwenda mimi ndio nimuomba aeleze story yake, nilikuwa najua.
Ndio hivyo. Ndio hivyo sasa, ndio nilikuwa nimekueleza. Network yako kidogo iko na balaa.
Nilikuwa ni
Wacha nikwambie, hata wale walidanganya Gatwiri si Sharon, ni wale waliita Gatwiri hapo wakampea fake story ndo Gatwiri atoe pesa.
ya ana mwenyewe anasema ukitaka, yeah, hata kama alipenda fake story.
Network ya Gatwiri
Sio, that's what exactly what I've said. Kama hujui mtu anakupea story yake na umjui, yeah, utafall in that trap. And the more you continue knowing the story, utajua ukweli na utasoma tu.
It is
Guys, I just give 10,000. 10,000 kwangu ni shilingi moja. That's nothing. Ningempea 100,000 at least ningesikia vibaya, lakini nilimpatia tu shilingi 10.
it's okay.
Hiyo ni pesa ya chai. Hata yes ni stua. It's nothing. Guys, stop that.
Jamani.
Komeni yake. It's not fair.
Gatwiri, ujue hata mimi huyo msichana nilimchangia 15K na bado alinitukana na akaniblock. So sasa expect that too. Hata we ngojea hiyo tu.
Yeah, nani Poki akikuja sasa nitusi ndio nitajua ya kwani yeye ni mbaya aje, si unaona? Hmm? Juu sikujua story yote, mimi nilisikia mambo sijui alikuwa kwa Baby Jacqueline, alikuwa kwa magazeti, alikuwa kwa Diana.
Atakuja tu.
So mimi nikasema mimi sitaki kusikia mambo ingine, sitaki kusikia. So what I did, nikampea shilingi yangu mbili yenye nilimpatia, aende afanye nini? Aache kutusiwa na watu. Nothing more. Na kwangu shilingi 10,000, kusema ukweli, you people who are in Europe, yeah, mnajua shilingi 10 ni nini? It's nothing. Haki ya Mungu, it's nothing. Yeah.
It's okay, ni sawa.
Kwa hivyo yes, ninio ni sasa akuja anitusi ama aniongelee vibaya ndio nitajua ubaya wake. Swale nimekuja hapa nikajieleza mambo ya Kioi. Is it not the same?
Alikutusikisha. Si ndio hivyo hivyo?
Mimi sikuwa na ubaya Swale, and you people you are here, mimi sikuwa na ubaya na sikuwa najua anything wrong. Nilimkuta kwa Lady Jacqueline ndio yeye akaingia kwa nanio kwa Diana. I almost changed kwa Diana and I said that yesterday. I almost changed lakini sikuchanga. Akakuja akaelezea story yote venye ilikuwa, nikasikia side yake yenye nilisikia. Sikuwa nimesikia side tu.
It's okay.
Si unaona? Alikuwa kwa magazeti, alikuwa kwa Lady Jacqueline, alikuwa kwa Diana. Si unaona? Na alikuwa kwa Kilifo. So hiyo yote ilielezewa, nikasema part ya Diana sitaki kusikia. And if people you are there, mlisikia nikisema kitu kama hiyo. Sasa what have I done now? Nilimbuyia kachai. Kwangu hiyo ni chai. This is nothing. Hiyo si usaidizi. 10,000 is nothing. Guys, it's nothing.
Okay, ni sawa lakini ndio hivyo.
That's 1 hour job kwangu.
Yuri, I think you've heard everything.
Sali moja tu.
I think you've heard everything. Na Diana amejieleza, we pia umejieleza huko, unajua hujui story vile ilikuwa vile unasema, but story umeelezewa sasa hivi vile imekuwa. But now the main issue here,
Ayola, wakati nimeelezea story, mmesikia kengele imepigwa. Ayola, wakati mmekuwa mnaelezea story, mmesikia kengele imepigwa. Imagine nimeenda juu kukuja nimekuta mmemaliza. Sikusikia kitu, sincerely speaking. Na sasa hivi natoka job sasa.
okay, enda kwa bloggers, enda kwa bloggers mpaka vile ilianza hadi akipelekangwa OC.
Sijasikia kitu.
I think fika kwa Ankush ama Smart Girl, anaitangwa Smart Girl, ziko huko. Enda tu uangalie polepole, utaelewa huko, cause it's a long story, si kitu yenye unaweza elezewa sahii na ushikanishe.
Yeah, it's a long story.
So tembea kwa mabloggers. Me, one thing I want to tell Sharon,
Ukitaka kumsaidia Gasheri, you can help her, lakini asije kutumia majina ya watu, itakuwa ni vibaya kutumia jina la mtu kupata msaada. Ukitaka kumsaidia Gasheri, wewe msaidie tu mpaka ile siku.
That's true. Haki hakutumia jina ya mtu woye.
Yeah, hiyo kutumia jina.
It's me who poked her kueleza hiyo story what happened. Lakini hakutumia jina ya mtu. Guys, please stop that.
Haya guys, ni sawa. Gatwiri ilikuwa kwa jui, nimemweleza ndio hivyo guys, sawa. Hiyo story tuangalie story nyingine.
Thank you.
Sharon ndo hiyo hii get clear, ameambiwa kweli. Mtakuja kulaumu watu wengine kama hivi, mtu mwenyewe atakwenda mshtaki mahali amsumbue na hakuna mahali mtafanya. Maanake ikiwa civil case there's nothing you guys can do. Hata mchange nini, there's nothing. Maanake mpaka mtu mwenyewe withdraw kesi. So guys, msiwe unatumia hizo pia.
Na sincerely speaking, Swale, ambia Tektotal hata kama ananichukia, mi simujui na anijui, aniache tu.
TikTotar, nimekuambia hiyo story, achana nayo TikTotar, please.
Ako kwa kesi yangu, iko kwa shingo yangu, sijui kwa nini.
TikTotar, achana na hiyo story. TikTotar, nimekuambia achana na hiyo story. Ah, jamani, comment section.
Unga amenio mpatie unga.
Total leo hajameza dawa.
Mwacheni achualo.
Swale, mimi sitasema kitu. Mimi watu by the way, Sharon bado anaendelea kupiga mboka na jina zetu. Kitu ilinishangaza kama kweli Gatwiri anasema hakujua, niambie mtu akuwa anajieleza alafu afike mwambie ah, wachia hapo, wachia hapo, usitaje hiyo jina, tutaanza kupigwa vita nini nini. Then alijuaje Diana ndiye alikuwa about to be mentioned? Then another question, nina pesa ni yake, but mimi kitu tu mimi mtu asipige mboka na jina yangu hapo nje. Mimi hakuna bag za Sharon niliuza na hata pesa iko yake.
Abigail, nilijuaje?
Mwenye alinunua bag za
Sasa ndo
Nilijuaje kwa
Sharon
itabidi unaona Sharon
nini?
aliniambia ngoja Gatwiri niongee, umeongea sijaongea juu yako.
atakuwa accounted for that.
Mtu alinunua bag za Sharon alisema hizo bag niuze ama nipeleke mahali popote nitataka.
Okay.
Hizo bag nipeana kwa children home huko Kayole. Sawa. Hakuna bag za Sharon, bag tatu au sijui nne ninauza nizifanyie nini? Mnaona kila mtu akiwa hii TikTok akiwa maskini. Si ndio? Anataka kusaidiwa hii TikTok. Mimi asiniletee, mtu asimtembee na jina yangu hapo nje. Nilitumia hizo comments zote zilikuwa zinaandikwa huko. Kumbe watu walikuwa wanatamani kusaidia Sharon. Si wabebe Sharon sasa waishi na yeye. Mbona walikuwa sasa hivi wanafanya nini kama si mchango? Juu hiyo pesa si Gatwiri alitoa peke yake. Kila mtu alikuwa tuma, tuma sijui ngapi. Tuma. Mlisaidia wewe peke yako. Ilikuwa mchango. Mbona sasa hivi walikuwa wanajifanya mchango na bado walichanga? Mimi mtu anikome, mtu asitembee huko nje na jina yangu.
Abigail, hata usijali kwa sababu si mfuko yako inaumia.
Okay, Abigail, basi wacha nikujibu kidogo haki.
Wajinga ndo watatoa na mfuko yao ndo inaumia.
Eh, si yangu lakini waachane na jina yangu hapo nje. Hakuna kitu nilikula Sharon na regret sana ningeiba hata 50K kwa hiyo mchango. Na kwa kitu mungenifanya.
Unajua Sharon anaharibu majina hawa Gatwiri.
Hiyo kwanza nyinyi mlitoa.
Unaona hii hasira yote inakuja vipi guys, Gacheri?
Eh, wanatembea alafu pia mtu ako hapa ati sasa ana respond.
Unaona Abigail why she's ranting? Because Sharon anaharibu majina ya hawa. Anaharibu majina hii jina la Abigail na jina la Diana.
Kuna recording Sharon, enda kwa Beauty. Sharon akisema Abigail na Diana waliiba.
Umenielewa Gacheri? That's why they are crazy.
Eh?
Wajua it's bad hata wewe Gatwiri hutopenda mtu ambaye kwamba ni kila mara anaharibu jina lako in another. I know you don't like that. Umenielewa?
That's wrong. That's wrong.
Sasa yule Sharon ndo anaharibu jina la huyu Abigail akisema Abigail na Diana it's like ako na hiyo evidence ama ako na ile accountability ya kwa maanake ile pesa ilichangwa kwa namba ya Abigail, the accountability ilifanywa kila kitu ilikuwa live. If you are not there ilikuwa ni live. Akinunua mashopping yote akifanya
Abigail akikumbuka
Kwani hata wachana na Abigail na Diana.
Abigail akikumbuka vile alikesha usiku mzima akikimbizana na mataksi
Huyo mwanamke alisema watu wa Diana. Huyu yote
Imagine
apelekwe hospitali,
kwa hiyo story.
wacha hata kukesha poxi.
unafikiri si lazima aumwe eh?
Sikuenda kwa job yangu almost 2 weeks. Juu sikutaka nikitafutwa nilikuwa nimekosekana online waseme nimeiba. Hasa unaona ametoroka na pesa. Nilikaa bila kwenda kazi yangu for 2 weeks kama nimeachia tu wafanyikazi huko. Alafu mtu mjinga amekasha mashavu hapo kwa live akapa anaongea venye sisi tulikula pesa yake. Kuna recording juzi akiulizwa hapa nani aliiba hiyo pesa, akataja vizuri Abigail na Diana. Kuna recording, enda kwa Beauty Nation utapata hiyo recording. Jana watu walikuwa wanachanga jana mchango kwa Clifford, comment section zilikuwa nasema Diana na Abigail, Diana na Abigail walikula pesa. Abigail kwanza alipewa bags auze. Mwenye alinunua bags alisema bags isifikie Sharon. After Sharon ameanza kutucharaza huko nje. Akasema bags niuze ama nipeane kwenye nataka. Hizo bags nipeane kwa children home huko Kayole. Sikuuza hata hizo bags. So hiyo mambo ya kwanza kutembeza huku jina yangu huku mkichanga mkijifanya hamkujua anything. Mimi mtu asinifanyie mboka ama asifanyie jina Diana. Tembeni huko yenyewe mfanye mboka, uzuri mfuko zenyu ndio zinaumia, sio zetu. Na watu wenye walichangia Sharon kwa simu yangu, we are sorry. Sharon alishatutuzu sisi ni wakina sijui nini, but wacha ikae. Atapatana na ile shida yenye. Tutaona kama TikTok watachanga hiyo pesa. Mbona hata wakuchanga 100K hiyo jana? Si mungetoa hata 100K. 30,000 sasa hiyo ndio mnataka kutucharazia, mnataka kutucharazia na comment section. Jana mtu anapigia ana text Sharon, mtu Clifford, mtu aenda atengeneza hata usa scrub uso kwanza hii uso imechapa kuchapa akapa amekacha kwa munikome.
Sasa unaona Gacheri, sasa unaona kama ule Clifford huwa haelewani na kina D na kina Abigail, haelewani nao.
Ai.
Umenielewa? Huwa hawaelewani. Hivyo tu. So unajua watu kila mtu anatumia nini mboka. Kama vile ulivyosema, sitaki mutaje Diana tuonekane tunapiga mboka, ukanyamazisha hiyo story venye umesema. Umenielewa? Ndio wale kina Clifford hawaelewani nao.
Yeah.
Umenielewa? Sasa ile back and forth. I think now you understand Gacheri. Yeah. Lakini Sharon ashaambiwa in case atatumia jina la mtu tena, to be honest, atakuwa accounted for Whatever she's doing.
Yeah.
Manake it is bad kwenda mahali unapeleka rumors ambazo kwamba you don't even have evidence. You don't have anything about them, which is very bad.
Exactly.
Sharon was about to die. Sharon alipelekwa Masogo, sijui kutoka Masogo mpaka Aga Khan. Yeye mwenyewe tangu azaliwa hajaipelekwa Aga Khan. It was first time hawa kina Diana na ile pesa walichanga walimpeleka.
Hiyo kesi ya ugonjwa alisema, hata hiyo kesi ya hospitali alisema,
Umenielewa? Hajawahi kwenda Aga Khan, na hiyo ndio itakuwa mwanzo wake na mwisho wake.
alisema in short.
Umenielewa? Alipelekwa hospitali nzuri. Umenielewa nani Gasheri? So wacha yeye aongee venye ataongea, lakini saizi ameambiwa.
Yeah.
It wasn't ameambiwa saizi.
Yeah.
In case she use anyone's name, she will be account. Umenielewa Gasheri? So Gasheri, if you want to help her, bado uko na ile roho pengine utamhurumia, it's up to you. Msaidie venye unataka. Hakuna mtu atakuzuia kumsaidia. Do whatever you wanna do with her. But asije kwako kwanza kutumia majina, ushanyelewa, kuone mahali anze back and forth, itakuwa si poa. Ndio unapata watu wana get crazy. You get my point, Gasheri? Yeah. Hakuna mtu ambaye wakatazwa kutomsaidia kwa sababu pesa, kila mtu ako na pesa yake, pesa ni yao, wafanye venye watafanya na pesa yao. Wafanye venye watafanya na pesa yao.
Exactly. Ubaya ni kutumia jina ya mtu kupiga mboka, na ndio nilikataa jina ya Diana isitumike pale kupiga mboka.
Umenielewa? Yeah. Thank you, Lucy Juliet.
Sawa sawa. So guys, allow me to leave.
Ndo kama
Naenda kasi ya 24 hours sasa. Nimetoka job moja, I'm going to the next ndio niweze kutoa pesa. Sawa sawa. Na munisamee wenye wa comment section wananitusi. I'm so sorry. Yeah. Venye mtachukua hiyo mambo ni venye mtachukua. Sincerely speaking, I even almost kuchangad kwa beauty. Dude, kwa kazini nikasikia nichange ni pesa ya miskara, mnakumbuka? Sikuchanga ati jua ilikuwa imesemwa nini, sikuwa nimesikia. I was there but I was working. Na nikiwa kazini saa zingine huwezi kuchukua simu na huwezi sikia juu simu inakuanga nimeacha kwa alafu patient wako pahali pengine, so unaona? So nikienda nirudi nakuta mambo imeendelea.
it is okay.
Kama saa hizi kusikia venye mmesema, that's the same what happened. Na ile kitu ilifanya nisichange kusema kweli swali.
It's okay.
Ilikuwa ni kwa vile nisikia mambo ya Sharon, hapana, ilikuwa ni kwa vile nilikumbuka mambo ya Miskara venye alitunanganya, si unaona? Nikasema he, wacha kwanza nisichange.
Yeah.
Si unaona? So wakati aliongea jana ikafikia mambo yao ya ndi, kusema ukweli, mimi nikasema mambo ya ndi siongelelewe.
It's okay, ni sawa.
Alafu akaita story nyingine yenye ilinigusa roho ikafanya nifanye nini, nimpatie hiyo ka 10,000. Na kusema ukweli kuswali kwangu 10,000 ni chai. Kwa hivyo hata sasa kama amenikoni hiyo 10,000 sitasikia vibaya, lakini angenikoni hiyo 100,000 na nisikia alinidanganya, hiyo ningesikia vibaya, si unaona? Lakini kwangu ni kama nimevenye nimepatia shilingi 10 kwa kunywa chai, it's the same.
Yeah, okay.
So please allow me na msinitusi yake mbure.
Sawa.
Sikuwa na ubaya nikichanga, sikuwa na ubaya.
Haya basi guys, amesema hakuwa na ubaya guys, comment section hizo story please zikatike. Mtafute chai nyingine, ashasema. Umenielewa? Kama alikuwa ndio hivyo.
Diana mwenyewe sasa anataka kunishambulia, anishambulia hapa akiwa hapa, lakini comment section mniache tafadhali. Wewe mimi sitaki hii kitu, na ndio nimezima TikTok yangu nisiende kwa live za watu juu haki ya Mungu ninaogopa hii mcharazano. Mimi sitaki kucharaziwa, haki sitaki haki. Munikome tu oye. Please allow me.
Haya, mkome guys, ashasema. Amesema guys, mumkome. Hiyo story imeisha guys.
Asanteni.
Hatuendi back and forth tena, imeisha.
Haki kwa Irene.
Ni sawa. Karibu Abigail,
Oxy, Oxy.
street zinasemaje?
Ah, si ni hizo tu zilikuwa zimeongelewa jana.
Unasikia ma destiny helpers. Imagine unaona tu mwenzako amesaidia mtu, amekuwa ungrateful, alafu we bado tena unajipeleka hapo tena uende tena utoe.
Sema
Hiyo si comment nini? Sisi watu wa comment section tutasema unajipendekeza, kwani tunaogopa? Aya.
Haitu sikujipendekeza, ni hypocrisy.
Alijua kila kitu. Ni ile tu hatutaki story mingi, but alijua everything. Na sahii watu wanajaribu kunini tu juu Diana ndiye alikuwa na hiyo kesi. Shai nini na hii kesi?
Kama hakujua madamu, ona Abigail, madamu amesema hakujua hiyo story, wacha ipe
Alijua Swale, alijua. Unasikia story alikuwa ameanalyze kwake.
Kama alijua alifanya intentionally, it's okay, lakini
So we don't care. Kitu tu Sharon aache kututaja. Hivyo tu.
Hiyo Sharon sasa ndio huyo Sharon sasa mnafahamu mpambano.
Asaidie na mtu yote anataka, mtu akitaka kutuma hata 1 million atume.
Maanake Sharon, wacha niwaambie, Sharon atatumia majina yenu kama mboka na bado ataendelea kutumia majina yenu kama mboka in case you don't do anything about that.
Wacha nikwambie swale kitu ingine ndio, wacha nikwambie, unaona hata hiyo pesa hakuna kitu itamsaidia.
Sharon ni hypocrite.
Juu kama ulisaidia mara ya kwanza na ukarudi ukatusi watu walikusaidia. Mimi mtu kwetu kwa lugha yetu inakwanga usitusi ile mkono yenye imekusaidia. Alitusi kwanza jana Foxy aliingia tu kwa live akifly, Sharon akasema mmoja ndio huyo mmoja. Kwanza Sharon ndiye alishout apewe atupe Shakahola. Sharon ndiye alishout jina Gatwiri.
Pox ulibeba juu kwa juu.
Yeah, not I am sorry to mention Gatwiri. Ya Foxy. Na nikikumbuka Foxy alichangia Sharon.
Pox, before hata uland ukapigwa ukalipuliwa huko juu kwa juu.
Ndio huyo mmoja ndio huyo anaingia na amekuja kurekodi, ameenda kuita wenzake.
Pole Pox.
Na hata sikukuwa naenda hapo kwa sababu penye mpenzi wa Uchoti yuko huwa siendi kwa sababu atani block tu hata kabla sijafika.
Nikasema
Eh?
Basi yeye alikublock mpenzi wa si moderator huko alitolewa.
Na huko ndo mpenzi wa Uchoti ndo moderator.
Si moderator huko Foxy.
Hii story inaelekea Foxy.
Mpenzi wa si moderator huko alitolewanga, kuna kata alidropung dana kitambo akatolewa. Kuna tu watu walikuwa moderator hapo wakasema ati ukijaribu hapa ujue watusi Sharon, wakakuandikia hivyo hapo kwa comment section. Kulingana na hizo comment
Tumesema mwachane na hizo
Na
nimepata hizo nasema.
story.
ujue hata wakiandika mi nilikuwa already nishaenda, hata sikuona chochote. Kwa hivyo walikuwa wanajiongelesha na mi najua ni kina nani. Na wacha nikwambie, unaona hata Sharon anasukumwa kufanya hizo vitu.
Si ndio, si aliambiwa apigiwe.
Wanatumia Sharon,
Hey, jana niliona ati mtu mwingine pia
wanatumia Sharon,
Kwanza alikuwa ameleta kumwamsha.
alikuwa mahali akinianalyze ati enda anapigia Sharon akuje kwa platform. Kwa hey, chekesha. Ushaona mtu aki hey.
wanatumia Sharon kufinya watu wengine. Cowards, au ni cowards. If you want to face me, face me.
Kutafuta views, kutafuta views.
Wacha kupitia through mtu.
Kwanza mimi huyo mtu alikuwa kila saa ameni mention mimi hata siwezi mention jina yako.
Huyo Sharon naye pia ameholi. Sharon, by the way, unajua mtu mwenye anafurahia ni huyo Sharon.
You are not worth it, mama.
Huyo Sharon ndo huyo, wajua Sharon naye pia ni wajua yeye ndo anafurahia.
Sharon ni kichwa mbaya Swale.
Naambia failo yule kijana ni
Ukiangalia Sharon anakaa chizi, anasukumwa kufanya hizi vitu. Sharon anakaa kichwa mbaya nani? Sijuzi tu hapa rekodi nyingine akiuliza nani alikuwa Dana Biga alikimbia. Mimi sijui. Tena saa hiyo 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 tu. Angalia tu utapata hiyo recording.
ajua anaweza fungwa na hizo recording.
Kichwa yake ni mbaya. Hata kauli pili pitaka mza uko sure Abigail na Sharon ati mimi sijui, mimi unajua sijasema sina sijui nini. Na saa hiyo hiyo ndiyo alikuwa ametoka kutaja Abigail na Sharon na Dana. So mimi naona kama
Abi wakina Gacheri wakiendelea hivyo na Clifford watafanya hivi, watarudisha pesa ilichangwa kwa platform Diana yote na waendelee kumcha.
Huyo Clifford na huyo especially
Kama hawezi rudisha pesa ni watu kome, wachana na jina ya namba ya Diana.
nani block huyo Zuchu. Huyo Zuchu anakutusi Swale. Peleka Aisha Kahola siku nyingine asikuje kujitetea hapa, aliblokiwa bila kujua.
huyu jamaa anajua this morning mapiga ya umbea na mama.
Nataka ujisomee.
Mimi Zuchu nilikwambia niko na mboro na niko na story with majamaa kwa sababu niko na mboro. So what choose? Unataka tuongee story gani Zuchu?
Sana.
Nilisema mimi niko na two sex, niko na mboro na niko na kuma. I can make story. I can choose myself to make stories with wa mama and I can choose myself to make stories with wa baba depending on where naenda. Sawa Zuchu? Kundo wako. Usijiamini tena, amenifollow mkundu wake kabisa, kwende huko. Block.
Au wenye wanakalisha Sharon hapo wakimfanya kama mboka, ujue pengine hao pia wanakimbia.
Sasa tulikuwa nataka gani? Nimemwambia niko nazo.
Lakini kitu kimoja, kuna mama yao alikuwa amesema kwamba hawa Destiny Helper hawana akili, wameona mwenzao amepitia njia nyingine mbaya, alafu yeye bado sio ndo ajipitisha hapo. Hii inaashiria pia katika watu wengine wote. Unaona mtu amenanio, kuna mtu ambaye, kuna mama mmoja hivi mzee, mtu mzima, wanamuitanga Ajusa, amesaidia watu sana, lakini mwisho wa siku hao hao waliomsaidia wanamkanyaga kanyaga wakipita wakienda, alafu utakuta tena bado kuna ng'ombe mwingine iwaenda bado
Wanaenda kujionyesha huyo mwenye alisaidia wa kwanza ni mbaya, hao ndio wanataka kuonekana. Hiyo ndio mission.
Unasema pretty woman, unasema pretty woman ndo ajuza ama?
Si ndio?
Bese Pretty Woman ako wapi?
Kwani gani
Si Pretty Woman
Pretty Woman
huyo?
aliwasaidia sana TikTokers.
Unakumbuka?
Aliisha kama kamisi, kampuni za kamisi za cotton.
Pretty Woman hapo.
Aliisha. Sasa hiyo alipa loni. Kawera alikuwa amegwama hapo mama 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 mama, na huku anaacha mamake nyumbani hata amuiti mama.
Mama ndio
Koma.
By the way, Pretty Woman alienda wapi guys? Pretty Woman sijamuona kitambo we.
Ki usikii nikikwambia aliisha kama kampuni za kamisi ya cotton.
amepumzika kwa sasa hivi. Alitukanwa sana,
Sasa hiyo alipa loni
ametukanwa
Ama
sasa hii.
sana, imagine.
na TikTok na watu wa TikTok nakwambia hata wasaidiwe vipi, kesho atakuja kutukana hivyo.
Sasa ndio hivyo, mimi sasa afadhali kama niko na pesa yangu, afadhali nitume tu kwa vijana wa mtaani wa kujaba.
Nani anacharaza V8 hapo? Ati V8 aende aoge kwanza. Someni comments kwanza. Mimi napenda comments. Someni comment hapo.
Comment section wamelipuka we.
Cindy, Cindy soma hizo comments hizo.
Zina fly kama hivi.
Za Tektotar zisipite.
Jeshi ndio mjinga mwingine. Mimi nashangaa watu, mbona mwenzako amefanya kitu, ametukanwa, amekanyagwa, wewe pia unaenda unafanya hivyo. Afadhali pesa yangu nitumie vijana wa kule Jaba kuliko kusaidia mtu ambaye ni TikToker. Afadhali wapate 500 500 wachonge aishe, wakitaka kupiga stori wa kusifu kwa mjinga mwingine.
Watu hata watosaidika tena Abigail.
Ama ni stori amefanya.
Manake saizi unasaidiwa kidogo, imagine unaanza unatukanana, unasaidia kidogo unatukana mwenye amekusaidia.
Eh,
He, unasaidiwa kidogo unatukana mwenye amekusaidia, like serious. Hey, hey.
Cindy
Ndio nakwambia saizi
King Masa alichangiwa 70K, alafu usiku unamwona amejikunja kwa mguu ya Cindy. Who is si ni wale walichanga?
si ndio hiyo alikuwa anasema. Eh,
Si wale walichanga ndo wajinga.
ni wajinga tena ni
Wenyewe walikuwa
jamani, kila mtu atoe pesa, wacha pesa zao zitumike vibaya jamani.
Most wanageukanga wanga inbox. Wanawaomba, wanaomba hao madestiny helpers inbox, baadaye wanatusiwa kweli kweli, na madestiny helpers pia wanajifanya wazuri, wanawasaidia chini ya maji.
Mm, ndio.
Hey, ya tieno.
Na jana nilisema mambo ya huyu jamaa ni mboka.
Lakini mimi naamini kitu kimoja.
Nilikula block ya mkundu juu nilisema ni mboka na ni mboka ya ukweli.
Kwanza Pox wewe ndio usikiangi. Unajua Pox najuanga mahali umetembea kuote. Ulisaidia Glado akarudi akakucharaza. Ulisaidia fala ingine niliona jana iko mahali pia unacharazwa. Pia yeye weka pesa kwa mfuko Pox. Waheshimu hapa mtu wa watu.
Lakini mi huwa naamini kitu kimoja, ona Destiny Helpers wengine wanatafuta followers, anakuja anamsaidia mtu
ni ukweli watu wananini wanakufuata
Umesaidia watu hapa alafu sasa
alafu ataka atukane
inbox.
wanakudisrespect.
ili atambulike.
Hawa tap tap.
Ushaona, kuna ma Destiny Helpers wengine kama kuna ma Destiny Helpers wengine wanasaidia mtu alafu anampata inbox, naambia nitukane ndo nitambulike. Sasa unataka usaidie, sasa si usikubali utambulike kwa huko kusaidia yaishe.
Mr. Ghost kidogo tu.
Kwa nini ukuje mtu?
Mr. Ghost kiasi tu. Alafu ujue hawa wenye Pox anawasaidianga walikuwa wanamuomba. Si ati Pox aliwatumia kwa kupenda, waliomba. Ehe. Sikieni hiyo sasa, sikieni kiwaru ama kama mnafikia sijui. Mlikuwa mnaomba Glada akiingia kwa Pox, nibaie kawaini, nibaie kawaini. Mwingine huko sijui sibi imefanya nini, alafu sasa watu wako mahali wanakaa. Mimi mtu kama anataka kuniface akuje direct. Niko Nairobi, nimpe location. Aache kushinda ametembea na jina yangu juu ako na chuki na mimi because of Diana. Unaona? Akuje ye mwenyewe afungue platform anicharaze venye anataka. Na anicharaze akijua ananishinda na sura, ananishinda na maisha, ndiye akae kwa platform akinicharaza. Bure bila hizo. Don't try it all. Uende utafute maisha, tafuta sura kwanza. Sio kama mahali atunataka kuniongelea. Kuna mahali nilipata ukinifinya. Kuna mahali nilimpata akinifinya kwa kona. Juu tu sijui alikuwa anafikiria kwa hii nini yetu ya bipolar tulikuwa hatukuwa tunalipwa anything, kuna mshahara, hakuna mshahara ilikuwa huko. Hakuna, by the way, sisi hatulipanangi. Mimi hata inaongea hapa, mimi dada ashanitumia tu pesa ya vacation na sijui nini. Mimi sisi hatulipani. Hakuna ati ukifanya kitu unalipwa. So huyo mtu akome jina yangu kwa mdomo.
Thank you Jimmy.
Akae mahali akijua amenishinda na live akuje. Mimi nimetu sasa kuanza kujigamba hapa hivi.
Kama unapenda Diana simama na yeye na roho moja. Hakuna malipo utalipwa.
Mtu aachane tu na mimi.
Don't expect anything.
Lakini unaenda kwa Sharon sababu ati Abigail alikuwa hapo, you want to prove a point, my dear. In fact pia we mwenyewe unahitaji msaada. We mwenyewe unahitaji hiyo msaada.
Bi aliwakataza hataki mtu ampende. Alisema tu hapa. Bi alisema hataki mtu ampende na ampiganie vita zake na amsimamie. Haya.
Huyo mtu anikome.
Nimemuona sana, nimetumia vitu mingi sana akiwa mahali akinicharaza kila wakati, kila wakati, kila wakati. Abigail, Abigail, mara bidana za kwa ajili Abigail aliiba pesa. Mkitakanga hiyo M-Pesa statement siku moja ndaletea M-Pesa statement yake mtafaint. Mtajua Abigail mnaitanga Yaani watu tu bado watafute maisha, wako tu platform tu kila 24/7. Diana Abigail, Sharon. Sharon kuitwa aliitwa by the way yesterday. Akuja aseme venye Diana na Abi waliiba. Aseme venye hakuwa ipokea kitu yote from hii mchango. It's okay hakupokea. Ni nani tu mjinga hii TikTok mwenye aoni usaidizi yenye Sharon alisaidiwa? For really nani aoni? Comment section sasa ndio jeshi la Sharon. Abigail bags. Bags mwenye alinunua bags alisema after Sharon kupanda sijui wapi akitucharaza. Alisema hizo bags zijaribu kwenda. Mimi ningekuwa nani after Sharon amekosana na hao hata ametusi watu walimchangia, then tena niweke bags ziende nyumbani. Nilikuwa nani? Akasema bags ziuzwe ama zipeanwe sijui children home, na alisema mimi mwenyewe ndo nitaamua. Nikasema acha nipeane bags, mali niko na biashara yangu ni karibu na children's home, mbona singepeana huko bags? Mbona ningetuma Sharon bags nyumbani? Inafaa walaumu nani? Mwenye alikuwa sponsor wa bags ama Abigail? Ati Abigail unataka, sitaki kuwa kama Imani, ndio nimesema sitaki kuleta nini vitu vingine hapa. But huyo mtu yeye anatafuta tu maisha, achane na mimi. Kwanza niliona mwingine amevaa suda na nicharaza venye niko na mzee. Yes, sikatai. Bwanangu amenishinda na karibu 20 years. But ameniweka poa, naishi poa, ananipenda, anipimi mahewa. Nyinyi wenye bado mnatafuta na mabeteni, mnateseka huko nje, mnalia usiku na mchana mapenzi, mnaishi mnalipa rent huko Kayole. Munikome. Rent huko Kayole, munikome. Am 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 Nilimposting 19 Shibungu yo. Hiyo ni kitambo. Sawa. Mimi sijampata sai. Wewe na nini unaniita?
Abigail unasema umeamua kukanyaga.
Mimi unajua wanapanga sudo ati wanakuja kunicharaza Abigail najuza.
Umelala ubavu gani leo?
Mtu hata imagine anakuja inbox yangu kuniandikia. Na mtu mwenye aka hapo kuandika about me. Kwanza watu wenye wako majuu wenga, I'm sorry to say this, but majuza wenye wako wako na majuza huko majuu. Mnafikiri hatujui, ni vile mmewaficha. Leteni haya majuza yenu pia mwapost. Ala. Kwani mimi wa kwanza kuolekea mtu mkubwa? Mimi ndio wa kwanza.
Nafanya chenye nataka, kuma ni yangu. Hata nikitaka kuupea mtu alishafufuka nampea. Ni yenu. Hapana.
Mmefanya nini Abigail nyinyi? We
Wako na maajuza brok brok kwa kuwatumia hand heart hapa TikTok.
Abi
Sasa wanaona amefika. Wangu nitampost. Sawa. Na tena kitu ingine mjue mimi sikutoka familia maskini. Uliza Diana aliona kwetu. Sijatoka familia maskini my friend. Nikitafuta ajuza nilitaka nibaie gari juu pia babangu ana drive. Nilitaka pia mimi ni drive. Mnikome. Mnatembea tembea hapa mkiniongelea. Sasa ati mnafikiria mnaweza nicharaza na story ya Ajuza. I'm not afraid of that Ajuza. Ananipenda nampenda hivyo. Na alinioa na nitampost tena leo. Ngoja leo nikimaliza kazi nafaa tena mtampost. Mkae hapo mkifikiria ati mtanicharaza na hiyo ati hiyo picha. Ati mimi ndo niliweka hapo mcharaze muone. Kwendeni huko. Tafuteni maisha kwanza. Mtu hata filters zimemkata, sijui ni simu nafikiri amepigia kwa moshi. Ndiye ako hapo pia kwa analyze Abigail kabisa na mkundu. Mtu ani analyze kama ananishinda wewe. Kwendeni huko.
we
Watu wakipata maajuza mlikuwa wapi? Nitamposti nani maji mimi siogopi. Mimi siogopi, ni mtu wangu.
Sasa we Abigail, mkundu imekukosea nini ati na mkundu? Mkundu na
Wanakacha mikundu chini box watu wanani analyze imagine 24/7. Mwingine ako na chuki na mimi ni kama tunashare na yeye bwana, nataka kuna mwanaume anaweza share na yeye. Hata nikisikia mtu wangu ameenda hata kumwambia hai namwachia. Wacha hata mtu wangu, hata rafiki yangu tu mtaita rafiki, siwezi kubali amfanyie hai. Ni hivyo huyo rafiki inaisha. Huyo rafiki inaisha. Alafu akaapa Abigail, Abigail walikula pesa. Walikula pesa dada Diana Rose. Juu hamkuona kitu yenye pesa ilifanya. Pesa ilibaki, wenye pesa wakasema pesa isipeanwe Sharon.
Guys, tapeni tusianguke.
Nini? Mi mtu hata kaa tu mahali tu 24/7 bala aoshe mkundu hata 800 tu scrubber peke yake. You can't even afford a scrubber. 800 scrubber 800 scrub uso. Uko tu na jina Abigail, ukilala unaota tu Abigail venye alikula pesa Sharon, venye alitajirika, venye Abigail sijui alifanya nini. Alafu ulisikia ubwa ingine mahali ikisema Abigail pesa Sharon ilifungua business. Mimi nilifungua business 3 years ago. Ukienda toka platform yangu nilikuwa na hiyo duka 3 years ago. Mtu ameanza kusema ati hiyo pesa ilikuwa
Guys, lakini unauzanga hata online before hata Sharon akuje surely. Ah, watu wako na shida gani?
wewe nikome online ndio nimeanza kuuza saa hii. Sikuwa nataka kuuza online but online ndio nimeanza kuuza saa hii. Endeni mupige kelele huko mchoke. Muingize vidole kwa mkundu mtoe hiyo mavi yenu mnuse. Mtu akuja hapa nicharaze, nitapia mimi nitamcharaza. Twende nalo. Aila, pana mtu kutembea kila saa na jina ya Abigail. Bala atafute maisha yako hapo. Mimi ukiona nikikuja kuomba hapa TikTok, mimi siombangi TikTok ati sijui nisaidia nini. Ushainiona? Najua kutafuta. Napiganga kelele TikTok, napiga ni kwa kazi zangu. Nimeandika watu watatu kazi inaonyesha naweza andika hiyo platform yote. Munikome. Pana kucheza cheza na jina yangu hapa.
we
Yes, hata si watatu, wanne, wa nyumba, wa duka watatu. Hao ni watu wangapi? Wanne. Pana kuniletea hapa ujinga na midomo zenu hizo, mwende msugue meno na midomo kubwa. Hivyo ndio kuma zenu zinakaa.
we, huyu mwenye unajua mwenye amekanyagwa ni nani? Wajua hapa wamechanganywa wote.
Nimechanganya wote wenye walikuwa tu pale na jina Abigail, lakini kuna mmoja na target ameishi kunifinya. Natumiwanga evidence yake every day.
Maadui wote leo mmepatikana.
Every day natumiwanga screenshot zake na ngoja tena leo nicharaze. Atajua ajui.
Watu wanaonana
Anicharaze tu na aniite mwizi kama kwa evidence ya mimi ni mwizi. Ati alikuwa alete ati walete M-Pesa statement. Lete nikuje niandike vitu zangu hapa nje. As who? Statement ya nini? Statement Diana, unataka kuniambia Diana ana statement yangu? Kwa hivyo ajui. Pesa iliingia kwa simu yangu Diana alijua na zote nilitoa na nikapeana. Msiniletee maujinga. Hai. Mko TikTok mnaomba kama viwete, nisaidie, nisaidie, sijui nifanye nini, nisaidie. Mshaona mimi nikiombaomba hapa TikTok, napewanga kwa kutaka. Ala, mimi huwa sikujanga hapa kuomba ati nisaidie, nisaidie.
we, nakwambia najua mjui
Sabi imetosha kama imetosha, chana na wao.
Unajua nilishangaa sana ati jana tena ati nimekaliwa ati niliiba bags.
na comment section
Tena mwenye kuniletea ananiletea tu, wananiletea tu kama initwige. Wanasema uliiba bags. Niliiba bags ama bags zilisema zipelekwe. Nikasema nana nani, wakanitajia majina. Nikaona pa mtu mmoja hapo ni mnafiki, alafu mmoja anakuanga na chuki na mimi. Lakini mimi naelewa guys. Mtu akiwa sura mbaya anakuwa na chuki hivyo, kwani hamjui?
we, nakwambia yule mwenye atapita angaza mwenye atachoka hey, atakanya
Mwenye kiatu itamfiti na avae. Ni kwani iko nini?
Anajijua si atajijui.
Mwenye anatoka Kenya wa mwisho afunge gate.
Mimi hata sikuanga ni chara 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 hizi TikTok, lakini hawa wananitafuta tu maneno. Mimi sipendi kucharazana TikTok. Mimi nakuanga hata ule mtu sipendi kuongea. Lakini sasa watu wananitafuta.
Na venye jana hata tulikuwa tumenyamaza. Jana hata tulikuwa tumeongea kwa platform yeyote. Diana alikuwa tu silent, Abia kwa tu biashara zake, kila mtu alikuwa tu kazi zake.
Imagine. Watu wanaamuka tu wanakosa kulala usingizi. Kumbe tunawakosesha usingizi na msemi. Ah ah.
Wa?
Alafu kuna mmoja mwenye akiniona huwa namchoko. Hey. Anafikirianga ati pesa inatumwanga, Diana anatumianga mamilioni na kula. Yes. Kwanza ile pesa Diana ulisema ya vacation iliuma watu. Hiyo sasa ndio uadui ilianza na watu hii TikTok guys. Hiyo pesa mimi sikuomba. Diana mwenyewe ndiye alinitumia hiyo pesa. Na hata sikuenda vacation. Niko na biashara obviously, nichukue ITK naenda vacation na, mwezi sijui ilikuwa January ama February. Sio pesa naweka kwa biashara. Watu wagana nao vacation January ama February. Sasa iliuma watu tu, ikauma watu. Sasa mtu mwingine akamea tu chuki tu for nothing. Ah ah. Ikwangi hivyo.
Diana usaidia tu watu randomly. Anasaidianga tu mtu tu. Si ati analipa mtu acharaze mwingine ama nini.
Na hata mi dada akinitumia pesa mi hata sikuanga nafungua mic. By then mi nimeanza kufungua mic history ya Sharon. Mi hata nilikuwanga naongea kweli. Mi sikuanga naongea. Lakini sasa mtu anakosa tu usingizi tu bure.
History ya Sharon nawe
Eh? Ako tu ako na neki ya Abigail anataka kuninyonga.
Ile wakati walikuwa wanakimbiza Sharon hospitali. Ile siku walikuwa nakimbiza Sharon hospitali, nika comment hapo chini na suda yangu inajiita Shipondo. Nikasema ah, huyo hata msimpeleke Aga Khan, mpeleke.
Ah, kumbe shipuondo ni yako.
Mulinikulisha block. Nilisema msimpeleke Aga Khan, mpelekeni Russia waingize tarimbo huko chini.
Kitu moja inafaa wajue, Diana, ukiomba Diana ndo hakupei.
Ya ukweli Pox.
Diana huwa haombwi.
By the way, mimi naye sitadanganya mtu ashaikula pesa zake hapa. Acheni waambie ndio mwende mwaombe. Naye Pox mimi ashainitumia siku ya Valentine mwenyewe tu sikumuomba, ako hapa alitumia pesa ya inaitwa aje? Anyway, hata nasema nini watu wangu. Hata ninyamaze, fanyeni mnataka.
za wine.
Mwenyewe tu alilienda tu hivi alikuwa live akasha live nikaenda akaniambia Abigail, wewe form yako ni aje leo?
Alikutumia za wine.
Nikamwambia mimi niko indoors. Bring your number. Nikapewa pesa za wine huko. Pox akanitumia 20,000. Sasa kunyweni mavi. Najua hata nyinyi mlitumia maybe 2K, 3K from Pox. Mimi nilitumia 20K. Aya, siku nyingine ilikuwa sijui siku ya nini gani hii. Ilikuwa ni gani hii Pox? Tena ukaniita, nilikuwa kwa serikali nakumbuka hiyo siku. Tena ukanijenga. Sikumbuki ilikuwa siku gani.
Na Pox unaona venye Abigail ana appreciate. Si kama mwenye ulitumia 15,000 anakuchamba.
Alinipea, si uongo. Hiyo ni ukweli. Una nana ananipigia pigia naye.
Omba, hakuniomba na ukiniomba sikupei.
Ah ah. Ehe.
Hakukuomba lakini ulimpea roho safi na aka appreciate. Ona ule mwingine mwenye alikuja kuomba ukampea na akakucharaza bado.
Yes. Hiyo naye ni ukweli. Haya, mwingine ni Diana, mwingine ni Checkers, mwingine ni Ella. Ella alinitumia tena APA 30,000. Sasa acheni wape sasa ndio mwende mnicharaze vizuri. Ella alinitumia 30,000. Si alikuwa ndiye alikuwa amesema anataka kuwa sponsor. Eh? Sponsor wa sijui nani hapo kwa kina Sharon. After kuona hii matusa aliniambia Abigail, I'm sending you this money uende ukunywe pombe ulale kwenyewe. Alinitumia 30,000. Sasa nimewapea, si mmetaka kujua. Eh. Eh.
Achana nao nawe. Unaziba baraka, achana nao.
Acha niwape sasa mnicharaze vizuri.
Sasa unasikia Abi, hiyo siku nilicomment nikasema kuliko mpeleke hii takataka itawatusi Aga Khan, pelekeni Russia wadunge tarimbo huko chini.
Kwani ni kesho?
Si alikuwa anatoa mtoto we, nilichukuliwa akaunti yangu juu kwa juu block. Hey,
Ulikula block ya mkundu.
nikaenda nikiendanga.
Mimi nataka kwenda kazi kutafuta maisha. Tutaonana my time.
Hata mimi pia nafunga kibanda.
Natafuta maisha nikuwa tu TikTok. Yaani sitakuwa TikTok, nitakuwa tu on. Si ati ndaenda ati nipotee, nitakuwa tu on lakini sasa kitambo nitoke kwa nyumba sitanunua data mpaka nifike kwa shop.
Haya guys, Masogo tunafunga Masogo Hospital guys.
Tuta
Tunafunga Masogo Hospital.
Masogo tuende kwa TD, TD hata amefungua. TD amefungua.
TD amefungua live guys. Tupatane huko.
Aya, asanteni.
Thank.
Thank you for hosting us Swale.
Bye, bye everyone.
Aya, bye.
Swale ni mtu wetu, Swale ni mtu wetu pia alicharazwa ilikuwa last week.
Mshinde poa.
Huyo ni mtu poa. Kumbe Diana hakuwa amelala ama nani amemdrop. Tutaonana.
Ametoka.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.